Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Basi tumeletwa katika neno la Jumapili ya leo na tunawakaribisha kwa kumwabudu Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu aliye hai ndani ya mtumishi wake. Tukamtukuze kwa wema na fadhili ambazo ametutendea siku nyingi tu. Hivyo karibuni tukaweze kuabudu pamoja, tukamtukuze pamoja, kuwa na uhuru wa kumtukuza. Jisikie huru kabisa kumuinua, maana kama isingelikuwa yeye Yesu usingelikuwa mahali hapa. Hivyo mmekirimiwa mapema tukaweze kumtukuza na kumuinua. Karibuni nyote mahali popote mlipo.
Ninawasalimu ndugu zangu kwa jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mungu wetu ni mwema, Mungu wa missionary na mama mwanzilishi.
Our God of a founder father and a founder mother is so good.
Karibuni nyote asubuhi ya leo, popote mlipo, kwa ajili ya ibada ya asubuhi ya leo.
All of you welcome this morning. Wherever you are for the sake of this morning service.
Mungu wa missionary ametulinda, ametuokoa, ametutetea,
God of missionary has protected us
ametusimamia kwa ubaya mwingi ambao shetani ni wake kila wakati.
and defended us against all the devilish issues.
Shetani hafurahii amani ya mwanadamu,
The devil is not happy you being happy.
hafurahii uzima wa mwanadamu, hafurahii kupumua kwa mwanadamu.
He is not happy you being well. He is not happy you breathing well.
Ndiyo analeta lile na lile, lile na lile.
That's why he brings issues around you.
Lakini Mungu ni mwema, aliye ndani ya mtumishi wake, maana anamsikia kila wakati.
But God is so good, who dwells in his servant, because he hears him every time.
Ndio maana tunaamushwa, tunaamuka kila wakati tuwazima mpaka asubuhi ya leo, sote tuwazima kwa jina la Yesu.
That's why we're waking up, all of us.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu, ni huruma za Mungu, si kwa sababu una wema au una matendo mema,
It is the mercy of God. Not because you are doing good.
ni neema tu.
It's only the grace.
Mambo ni mengi yamejaa katika ulimwengu huu, magonjwa yamejaa, yanapewa majina haya na yale,
So many things are full in this world. Sicknesses with mega names are in this world.
lakini sisi kwa ajili ya maombi ya mtu wa Mungu
But for us, because of the prayers of the man of God,
tunafichwa na maombi hayo, na tunaokolewa na maombi hayo, na tukiamini Mungu bado ataendelea kutuokoa na kututetea na kutulinda katika hayo yote.
we are covered by those prayers. And we are saved by these prayers. And once we believe in God, He'll still continue protecting us and saving us from all this.
Maana Mungu wa missionary ni yeye yule jana na leo na hata milele, siku zote yeye ni wa mema.
Because God of missionary is the same yesterday and today and even forever. All days is of good.
Amen.
Amen.
Hajabadilika.
He has not changed.
Kwa hivyo ndugu zangu, tumeandaliwa neno la kutufungua asubuhi ya leo.
So, brethren, we've been prepared. I want to deliver us this morning.
Mtumishi wa Mungu ametayarishwa vilivyo.
The servant of God has been prepared properly.
Amen.
Amen.
Je, wapendwa, tuko tayari kusikiliza?
Brethren, are you ready to listen?
Maana neno la pekee linakuja sasa.
A word is coming for us.
Neno la ajabu linakuja kwa ajili yako.
A wonderful word is coming. For your sake, prepare yourself to receive the man of God.
Jitayarishe kumpokea mtumishi wa Mungu. Ana mambo makuu mengi ambayo Mungu anampa kila wakati.
Here's what that God is giving him every time.
Tunafundishwa kupenda Mungu.
We are taught to love God.
Mtu anayependa Mungu anajiepusha na mabaya, anajitenga na dhambi, anajitenga na uchafu wa kila aina.
One who loves God, he is cautious from evil. He'll separate himself from sin. He'll stay away from the unclean stuff.
Lakini kwa kukosa kupenda Mungu, ndipo naona ukitoka kwa ibada uko katika njia zisizomtukuza Mungu, na ndivyo na wewe unakosa mema mengi.
But one who doesn't love God, you'll see from the service, you are in crooked ways. And that's why you're missing so many good things.
Lakini lengo la Mungu ni jema kila wakati maishani mwa mwongofu au maishani mwa mwanadamu, kujilinda na yote yasiyompendeza Mungu na kutulia katika neno la Mungu.
And the word of God is good. Every time in a person's life or in a human life, keeping yourself from all not pleasing and settling in the word of God.
Yale yote tunayofundishwa, jaribu kutulia, kukaa kwa hayo.
Whatever we are taught, be enabled to abide in the same.
Kazi za Mungu ziko zitafanyika maishani mwako.
The works of God will happen in your life.
Usijicheleweshe kwa kushika lile na lile.
Don't delay yourself keeping crooked ways.
Tulia, tulia, tulia kwa neno la Mungu.
Settle in the word of God.
Tulia katika utakatifu.
Settle in holiness.
Tulia umpendeza Mungu, maana Mungu siku zote ni wa mema.
Settle pleasing God. Because God is of good things all days.
Unapotulia na kumkubali katika moyo wako, amen.
Whenever you settle and accept Him in your own heart, amen.
Mungu ametutayarisha na neno nalo limewekwa tayari.
God has prepared us. And the word too is ready. The word is ready too.
Tulia kuanzia moyoni, kusikiliza Na kuamini, kusikiliza na kupokea.
Be settled from your heart. To listen and believing, listening and receiving.
Kuna kutaka na kutakiwa.
There's wanting and one wishing for you.
Kila wakati mtumishi wa Mungu anatutakia.
Every time the servant of God wishes for you,
Jaliwa na wewe ujitakie.
be enabled you to wish for yourself.
Jaliwa kujitakia, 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 jaliwa kujitakia asubuhi ya leo.
Be enabled to wish for yourself this morning.
Jaliwa kujitakia.
Be enabled to wish for yourself.
Neno la Mungu linakuja.
The word of God is forthcoming.
Jitayarishe na utulie.
Prepare yourself and settle down and say, this Sunday, I want the word to be mine.
Useme hii Jumapili nataka iwe yangu. Hii Jumapili nataka iwe yangu.
This Sunday, I want the word to be mine.
Na itakuwa yako maana umekusudia.
And it will be yours because you've decreed.
Naomba kwa jina la Yesu tuinamishe vichwa vyetu.
I ask in the name of Jesus, we bow down our heads.
Ninakushukuru Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana. Asante Mwokozi kwa huruma zako na upendo wako Bwana. Kila wakati Mungu unatupenda Bwana, unahusika na maisha yetu, unatutakia mema siku zote, maana tangu mwanzo Mungu ulitutakia mema. Ajalia Bwana watu wako ambao Mungu umewakusanya mbele zako. Mungu mwema Bwana, jalia mkubwa kwa mdogo. Mungu mkuu Bwana, muajalie kule kutulia, mujalie Bwana Yesu kule kutulia na kusikiliza unavyoenda kunena Bwana ndani ya mtumishi wako. Tuliza watu wako Bwana, walio mbali, walio karibu, Bwana uwajalie kusikiliza, kutulia na kupokea na kuamini yale yote ambayo Mungu waenda kunena ndani ya mtumishi wako. Jalia Bwana watu wako, jalia Bwana kanisa lako, jalia Bwana kila mmoja Bwana, umpe kukupenda, umpe Bwana kusikia, umpe Bwana kupokea, umpe Bwana kumwelewa mtumishi wako Mungu, maana waenda kumtia nguvu asubuhi ya leo kwa ajili ya mema yetu. Mwokozi, naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa missionary uko pamoja nasi, na ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Wapendwa, tutulie mahali popote tulipo.
Beloved, be settled wherever you are.
Neno la Mungu ndilo hilo linakuja.
The word of God is coming next.
Mtumishi wa Mungu anaenda kusimama kwa ajili yako.
The servant of God will stand for your sake.
Karibu sana mtumishi wa Mungu asubuhi ya leo kwa ajili ya neno la Mungu lile Mungu wa missionary amekupa kwa ajili yetu.
Welcome so much, the servant of God, this particular morning, for the sake of the word God has given.
Karibu sana.
Welcome so much.
Ninawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Je, mna amani?
Do you have peace with you?
Ni shukrani kubwa kwa Mungu wetu kutulinda tangu Jumapili mpaka ametujalia tena kuifikia siku ya leo ya Jumapili.
So great gratitude to our God, guiding us from last Sunday till again has enabled us to attain this particular day.
Ametuepusha na kila vizuizi,
He has protected us from all obstacles
kila yasiyo ya amani,
which are not of peace,
mpaka tumeletwa pamoja.
till again we've been brought together.
Hukuona, lakini shetani amekuinda kwa mengi.
You didn't see, but the devil has been stalking for you in so many areas.
Lakini Bwana Mungu wetu
But the Lord our God,
aliye Mwokozi wetu katika Bwana Yesu amekulinda, amenilinda, amekuleta, amenileta.
who is our Savior, in our Lord Jesus Christ, has protected you and I too. He has brought you and I too.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukumbushana la Mungu, kukumbushana la Mungu, kukumbushana la Mungu.
To remind ourselves the word of God, reminding ourselves the word of God, reminding ourselves the word of God.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo karibuni sana kwa jina la Bwana Yesu.
So, welcome so much in the name of the Lord Jesus.
Karibuni sana kwa jina la Bwana.
Welcome so much.
Mlio hapa, mlio nje kote duniani,
Those who are here in live streaming all over the world,
ambao mmechukua wakati wenu kutusikiliza,
who've taken your time to listen to us,
Mungu wetu awabariki sana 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 sana.
may our God bless you so much.
Mmechagua fungu jema
You've chosen a good portion,
kukaa miguuni mwa Bwana Yesu.
abiding in the feet of Jesus.
Amen.
Amen.
Na kwa sababu mmechagua fungu jema,
And because you've chosen a good portion,
leo ikiwa ni siku ya Jumapili, starehe ziko nyingi, lakini mumeacha vyote,
today being a Sunday, there are so many leisures around. But to forsaken all,
umekuja kusikiliza la Mungu.
you've come to listen to the word of God.
Mmechagua fungu jema.
You've chosen a good portion.
Mmechagua fungu jema.
You have chosen a good portion.
Mmechagua fungu jema.
You have chosen a good portion.
Na Bwana Mungu wa baba mwanzilishi awabariki sana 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 sana.
And the Lord God of our founder father, may he bless you so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi na shukurani nyingi sana sana.
I have a lot of gratitude.
Kila wakati nakumbuka mtu uokolewe tangu ujana,
Every time I remember, if you are saved from your youthful time,
tangu ujana, wakati ndio naingia utu uzima,
at a time I was growing up to adulthood, even today,
mpaka leo bado nasikia nguvu za kusema Bwana asifiwe.
I still feel the power to say, praise God.
Amen.
Amen.
Mawimbi mengi tumepita kwayo na misukosuko mingi, lakini katika Bwana Yesu ukimwamini yeye na kumtumaini yeye, kuna ushindi, kuna ushindi.
We've gone through so many waves, so many tremors, but in the Lord Jesus, once you believe in Him and hoping in Him, there's victory. There's victory.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukimwamini yeye Bwana Yesu na kumwekea yeye tumaini, hata ukapita kwa misukosuko mingi,
When you believe in Him, the Lord Jesus, and hoping in Him, even if you go through so many hurdles, valleys and mountains, but you've trusted in Him,
mabonde na milima, lakini umemweka yeye tumaini, utavuka, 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 maana atakayekuvusha ni Bwana Yesu.
you shall cross, you shall cross in the name of Jesus.
Maana atakayekuvusha ni Bwana Yesu.
Because it's Jesus who will cross you over.
Atakayekuvusha ni Bwana Yesu.
Whoever will make you cross the Lord Jesus.
Hatuwezi wenyewe, atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
We can't on our own, on enabling us in the Lord Jesus.
Bora wewe umwamini yeye, umwekee yeye tumaini.
So long as you believe in Him and set your trust in Him,
Tuko vitani na shetani,
we are fighting against the devil.
yeye ndiye adui yetu.
He is our opponent and our enemy.
Chuo kinasema halali, anaunguruma, anaunguruma usiku na mchana.
The Bible says he doesn't slumber. He roars day and night.
Bidii yake hakikisha ameangamiza mmoja, amefanya mmoja akate tamaa.
His diligence to make sure he's devoured one. He has made one despair in life.
Haleluya. Lakini chuo kinasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Hallelujah. But the Bible says, those who wait for the Lord shall get new strength.
Wamngojeao Bwana Yesu watapata nguvu mpya.
Those who wait for the Lord Jesus shall get new strength.
Wamngojeao Bwana Yesu watapata nguvu mpya.
Those who wait for the Lord Jesus shall get new strength.
Wamngojeao Bwana Yesu watapata nguvu mpya.
Those who wait for the Lord Jesus shall get new strength.
Wamngojeao Yesu Kristo watapata nguvu mpya.
Those who wait for Jesus Christ shall get new strength.
Sasa umungoje ukikaa katika vizingiti vyake Baba.
So you wait for him, abiding in his own foundations.
Haleluya.
Hallelujah.
Umungoje ukikaa katika vizingiti vyake huyo Baba na malangoni mwake.
You wait for him, abiding in his own foundations and at his doorstep.
Wamungoje aje akubariki, afanikishe njia zako, lakini wamungoje ukiwa wapi?
You wait for him to come and bless you and prosper your ways, but you wait for him where you are.
Usimuongoje kwa chuki, usimuongoje kwa uongo, mungoje katika vizingiti vyake, kuamini kweli, kutenda haki.
Not in hatred. Don't wait for him in lies. Wait for him in his foundations. Believe the truth and doing righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata hujaona mema, wewe mungoje katika haki na amani.
Even if you don't see good things, you wait for him in righteousness and peace.
Hujafikia kufanikiwa, usimungoje katika uongo na kuiba vya watu.
You've not attained success. Don't wait for him in deceptiveness and stealing people's items.
Mungoje ukitenda kwa uaminifu.
Wait for him in faithfulness.
Pato yako ni kidogo, usichukue cha mtu usio halali.
Your income is little. Don't rob somebody's item.
Huko si kumngoja Bwana.
That's not waiting for the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Umungoje ukitenda haki.
You wait for him doing righteousness.
Kornelio akamngoja katika haki, akamngoja katika haki, akiwapa watu sadaka na maombi, watu sadaka na maombi, matendo mema na maombi.
Cornelius waited in righteousness. He waited for him in righteousness, giving people alms and prayers. Giving people alms and prayers. Good works and prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaonekana kwake.
Then he was seen unto him.
Siku moja mchana
One daytime,
akatokezewa na malaika, akaambiwa, Kornelio,
an angel appeared unto him. He was told, Cornelius,
sadaka zako na maombi zako, sadaka zako na maombi yako yamefika kwa Bwana Mungu,
your offerings and prayers, your sacrifices and prayers have got to the Lord God.
yamekuwa ukumbusho.
They are now a memory.
Maana Kornelio alifanya hivyo bila kuchoka,
Because Cornelius did that endlessly at the doorstep and at the foundation of Jesus.
pale mlangoni pale na pale vizingitini kwa Bwana Yesu hakuondoka, hakuchoka, aliendelea kutenda, aliendelea kutenda la Mungu, akaendelea kuwapa watu sadaka na maombi, sadaka na maombi.
He didn't leave. He didn't tire. He went ahead doing and went ahead doing that of God. Went ahead giving people alms and prayers. Alms and prayers.
Hajafika kwa haja zake, lakini hakuchoka, akaonekana Mungu kwake,
He had not attained his desires, but he didn't tire. Then God was seen unto him.
akaonekana Mungu
God was seen unto him.
mchana kabisa.
A day, broad day, he was saying,
Akaambiwa, sadaka zako na maombi yako yamefika
your sacrifices and prayers have got to heaven, to the Lord God.
kwa Bwana Mungu.
Kwa hivyo awatuma watu waende wakaite mhubiri yuko huko,
So, send people to go and call the preacher wherever he is, to come and tell you what else to do.
aje akwambie la kufanya lingine ni lipi. Mhubiri akaja, alikataa kwanza mhubiri, akasema Kornelio, watu hao si wa kuhubiriwa hao, maana ni watu wakaidi, wachafu, wasiopenda Mungu, wabaya.
The preacher came. First of all, the preacher refused. He said, Cornelius here. No, these are not the people to be preached to. Because these are rebellious and unclean people who don't love God, very evil workers.
Yesu akamwambia mhubiri Petro, huyo ni chombo kiteule, enda.
Jesus told the preacher, that is the elect vessel. You go unto him.
Petro akatii akaenda.
Then Peter obeyed and went ahead.
Hata wewe nawe ujapokuwa katika fedheha, ujapokuwa katika dhiki, lakini umungoje Bwana, ukitenda haki, ukitafuta amani na watu, ujapokuwa hujafika kwa mema, Mungu atakutokelezea.
Even you too, even though you are low in life, you are in tribulation, but you wait for the Lord, doing righteousness, seeking peace with everybody. Though you've not attained good things, God shall appear unto you.
Atakutokelezea, wanasema atakutokelezea kama alivyomtokezea Kornelio.
He shall appear unto you. He'll appear unto you as he appeared unto Cornelius.
Hakuchoka yeye.
He didn't tire, Cornelius.
Wengi mnachoka, nafika mahali unachoka.
Many get tired. You get to a point and faint.
Tangu nitii mume huyu, mbona hageuki?
From the time I'm submissive to this husband, it doesn't change.
Usichoke.
Don't tire.
Hiyo sadaka ya kutii endelea kuitoa.
Your offering, being submissive, you go ahead giving.
Sadaka maana yake ni matendo mema.
Offerings meaning good things.
Kuna sadaka ya kutia kikapuni, lakini sadaka lugha nyingine ni matendo mema.
There are offerings to put in the basket. Again, alms in other terms is good works.
Wengi wafika mahali mnachoka,
Many get to a point and tire.
ndio maana hufikii kwa mema ya Mungu.
That's why you don't attain the goodness of God here.
Tangu niambiwe nitii mtu huyu, mbona hageuki?
From the time I'm told to be submissive, nothing is changing around.
Tangu niambiwe nipende huyu mtu huyu, mbona hageuki?
From the time I'm told to love this person, nothing is changing around here.
Waacha sadaka ya kupenda,
You forsake that arm loving.
ndio hamfiki kwa baraka za Mungu, ndio hamfiki kwa wema wa Mungu.
That's why you don't attain the goodness of God. That's why you don't attain the blessings of God around.
Lakini Kornelio hakuchoka, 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 hakuchoka.
But Cornelius never fainted. He didn't tire. He didn't tire. He didn't tire. He didn't tire.
Mradi amehakikishiwa hiyo ni kweli, aliendelea kutoa sadaka na maombi, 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 sadaka na maombi.
Provided he was told this is the truth. He went ahead giving alms and prayers. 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 Alms and prayers.
Bwana alimtokezea, alimtokezea.
The Lord appeared unto him. He appeared unto him.
Haleluya! Wewe unafika mahali unachoka, wachoka, ndio maana hufiki kwa mema ya Mungu.
Hallelujah. You've got to a point and tired. You tire. That's why you don't attend the goodness of God.
Sema nimechoka, nimechoka.
You say, no, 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 no. I'm tired. I'm tired.
Mtu huyu mbona hageuki huyu?
Why doesn't this person change here?
Mke huyu mbona hageuki huyu?
Why doesn't this wife change here?
Mume huyu mbona hageuki huyu?
Why doesn't this husband change here?
Jirani huyu mbona hageuki huyu?
Why doesn't this neighbor change here?
Anifanyayo mbona hageuki huyu?
Whatever is doing unto me, what does it change?
Warudi kuchukia, waacha kutoa sadaka njema ya kupenda ndugu, ya kulipa mema badala ya mabaya.
You go ahead to hatred. You forsake giving good alms, of loving brethren, and paying good instead of evil.
Lakini Kornelio hakuchoka.
But Cornelius didn't tire.
Ndio maana Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary na mama mwanzilishi, akaonekana kwake.
That's why the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our founder, father missionary, and our founder mother appeared unto him.
Leo yuko mbinguni.
Today he is in heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi mnachoka, mnachoka.
Many are tiring. You really tire easily.
Usichoke, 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 usichoke.
Don't tire. Don't tire. Don't tire. Don't tire.
Kristo Yesu yuko, ataonekana tu.
Jesus Christ is omnipresent. He'll be seen surely.
Mjue tuko vitani na mwovu shetani, hataki mtu apate amani.
You should know we are fighting with the evil and the devil. He doesn't want to get peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa silaha ni kutochoka, kutochoka kutenda haki, kutochoka kutenda haki.
So the weapon is not tiring. No tiring to do righteousness. No tiring to do righteousness.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and ever.
Anasema aogopacho mtu asiye haki ndicho kitamjilia, lakini watenda haki watapata mema.
He says, what one fears, which is not righteous, is what will come unto him. But the workers of righteousness shall get good things.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo msichoke, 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 msichoke na msichoke.
So don't tire. Don't be tired. Don't tire. Don't be tired. And don't tire.
Mungu wetu yuko pamoja nasi.
Our God is together with us.
Amen.
Amen.
Kornelio hakuchoka.
Cornelius didn't tire.
Kornelio naye hakuchoka.
Cornelius didn't tire.
Je, wewe umechoka?
Are you tired?
Haleluya.
Hallelujah.
Usichoke.
Don't be tired.
Mungu amekuitia mema.
God has predestinated you for good things.
Silaha kubwa ni kumpenda yeye Mungu.
The greatest armor is loving Him, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Mithali
Read for us Proverbs
10
10.
Sichoke,
Don't be tired.
sichoke.
Don't be tired.
Tafuta haki ni ipi, tenda hii.
Seek for the righteousness and execute the same.
Usiogope mabaya.
Don't fear evil.
Wewe jaribu, wewe tenda haki.
You just do righteousness.
Maana kinasema chuo, aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia.
Because the Bible says, what one fears which is not righteous is what will come out.
Lakini mwenye haki, wenye haki watapewa matakwa yao.
But the righteous shall be given their own needs.
Tena anasema kisulisuli kinapokuja,
Again, it says, when waves come,
mwenye haki hata asiye haki utaona hayuko,
the unrighteous won't be there.
lakini wenye haki watakuwa na msingi wa milele.
But the righteous shall have eternal foundation.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama huna vingi, wewe tenda haki tu.
Even if you don't have plenty with you, you do righteousness.
Watu wakitoa vyao vingi, wewe nawe chako kichache toa hivyo.
When people give their plenty, you to the little you have, you still offer.
Watu wakitubu dhambi zao, wewe nawe huo humo ndani.
When people repent their sins, be in there repenting your sins.
Wakifikia kupona na wewe utapona.
When they attain healing, you'll also be there.
Wakifikia kuona amani nawe utaona amani.
When they attain having peace, you'll also say peace.
Maana Mungu wetu hana upendeleo.
Because our God is not biased.
Msiwe watu wa kuogopa mabaya.
Don't be people who fear evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Waogopa kufilisika na hutendi haki.
You fear bankruptcy, yet you don't do what's right for you to do.
Waogopa kuanguka katika biashara zako na hutendi haki.
You fear falling and being and languishing in your business, yet you don't do what's right for you.
Una mke humtendei haki.
You have a wife, you don't treat her good.
Wamwacha njaa.
You leave her without food.
Una mume humtendei haki.
You have a husband, you don't treat him good.
Huku waogopa kufilisika, waogopa mabaya kuja kwako.
You fear bankruptcy at the same time. You fear evil coming your side. No, no, no.
Tusomee Mithali 10 mstari wa 24 mpaka na 5.
Read for us Proverbs 10, 24 and 25.
Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia, na wenye haki watapewa matakwa yao. Kisulisuli kikiisha pita, asiye haki hayuko tena, bali mwenye haki ni msingi wa milele.
Basi.
The fear of the wicked, it shall come upon him, but the desire of the righteous shall be granted. As the whirlwind passeth, so is the wicked no more, but the righteous is an everlasting foundation.
Anasema aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia, lakini wenye haki watapewa matakwa yao.
He says the fear of the wicked is what will come upon him, but the righteous shall be granted their desires.
Kisulisuli kikishapita, asiye haki hamtamuona, lakini mwenye haki ni msingi wa milele na milele.
Once the whirlwind passes, one who is not righteous, you won't see him. But the righteous is the everlasting foundation and everlasting.
Kitapita kweli kisulisuli, hata ufikirie ataanguka pale,
The whirlwind will pass by truly, till you think it'll be dropped down somewhere.
ufikirie kesho utamuona hayuko.
Thinking maybe tomorrow I won't see him.
Kitakuja kisulisuli katika biashara zako,
A whirlwind will come to your business,
katika maisha yako, nyumbani mwako, uone amani hamna, badala ya amani uone ni vita.
in your own life, in your own home. You see no peace around. Instead of peace, but wrangles instead.
Lakini wewe tenda haki, penda ndugu, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
But you do what's right for you. Love, brethren. Follow peace with everybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho
Tomorrow,
hiyo vita havitakuweko tena.
the battles won't be there anymore.
Kitakuja kisulisuli, maana visulisuli viko huja, hata watu waseme
A whirlwind will come because whirlwinds are there. They normally come. People to say, that is it, this brother has done.
ni basi ndugu yule, dada yule ni basi yule, biashara ile yaenda ile, amani ile yaenda ile,
This is enough for this sister here. This business is going down. This peace is perishing here.
yule atahama kesho, nyumba ile hatakaa tena.
This one will abandon this house, he no longer stay there.
Vita hivyo vilivyo nyumbani mwake hivyo, huyo kama ni mimi sikae hapo.
The battles he has in his home, this man here, if he told me I can't live in such an environment.
Ni kisulisuli kimekuja, lakini kinasema wenye haki ni msingi wa milele.
There's a whirlwind coming, but it says, the righteous is everlasting foundation.
Katikati ya kisulisuli hicho cha nyumba haina amani, lakini utende haki.
In the midst of the whirlwind, no peace in your house, but do what's right for you.
Tafuta jibu la amani, unene, silipize mabaya.
Seek for polite response and speak back. Don't pay evil.
Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo katika Bwana Yesu atakupigania, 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 atakupigania.
God of Abraham, Isaac, and Jacob, in the Lord Jesus, shall fight for you. He shall fight for you. He'll fight for you. He shall fight for you.
Maana yeye ndiye mtetezi wa wanyonge.
Because he is the defender of the weak.
Huyo Mungu ndiye mtetezi wa wanyonge.
God is the defender for the weak.
Haleluya.
Hallelujah.
Akuone hata mahali mwingine angelipa mabaya, lakini wewe umetenda haki.
To see you in a point, one would have paid evil, but you've done what's right for you.
Ungetukana, ungefanya vita, ungekosa waaminifu, ukachukua cha mwingine bila isivyo haki,
You'd have insulted and fought back.
You have not been faithful in somebody's item because the whirlwind of deficiency has come unto you, but you don't pick anybody's item.
Maana kisulisuli cha upungufu kimekuja, lakini huokoti cha mtu. Hata walala njaa, lakini huokoti cha mtu.
In fact, you're going without food, but you don't pick anybody's item.
Kesho, haleluya, kwa sababu umetenda haki, Bwana Mungu atafanya mlango wa kukupa mema yako.
Tomorrow, hallelujah, because you've done what's right for you, the Lord God shall make a way out of giving your good things.
Tamshinda shetani.
He'll overcome the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu anatafuta watu kama hao wafanye kazi katikati yao.
Now God is seeking for such a group to work in their midst.
Watu ambao hata kisulisuli kijapokuja cha mabaya, cha kukosa amani, lakini wamesimama kumtumainia Mungu wao, hawatendi dhambi.
People that, even if the whirlwind comes of evil and lack of peace, but they are steadfast, trusting in their God, they don't commit sin.
Dhambi ndio hii, lakini wanaikimbia kama Yusufu alivyokimbia dhambi.
Sin is next to you, but you flee away. Like Joseph fled away from sin, God defended them.
Mungu atawatetea. Atawatetea.
God will defend it.
Haleluya.
Hallelujah.
Atafanya njia mahali hakuna njia.
He'll make a way where there's no way out.
Ataleta wokovu mahali hakuna wokovu.
He'll bring salvation where there's no salvation.
Mungu anatafuta watu kama hao afanye kazi katikati yao.
God is seeking for such a people that he may work in their midst.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini aogopaye mabaya na hatendi haki, unafanya kazi bure.
But one who fears evil and not doing what's right, he's doing all futilely.
Maana anasema aogopacho asiye haki ndicho kitamjulia.
Because he said the wicked of the righteous is what will come upon him.
Dhiki hutaki, magonjwa hutaki, na unaishi kwa mpango ya kando humu.
You don't want tribulation. You don't want ailments. And you are living in infidelity in the village.
Wasema watumia kinga.
You say your protector is with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hutaki mashaka, hutaki dhiki, lakini wasema unatumia kinga kuzuia magonjwa.
You don't want problems. You don't want suffering. But you say, I have protectives with me, hindering sicknesses.
Ndio nilikwambia juzi ile,
That's what I told you the other time.
dhiki na shida ni hukumu ya Mungu.
Tribulation and anguish is a judgment of God himself.
Hata ukatumia kinga,
Even if you have protectives with you,
hukumu ya mabaya inatoka kwa Mungu.
the judgment of evil comes from God himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Hukumu ya dhambi inatoka kwa Mungu,
The judgment of sin comes from God.
huwezi kuikinga.
You can't block it away.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwezi kuikinga.
You can't block it away.
Hukumu ya mabaya inatoka kwa Mungu, huwezi kuikinga.
The judgment upon evil comes from God himself.
Huwezi kuikinga.
You can't block it away.
Hakuna kinga ya hukumu.
There's no blockage of judgment.
Kinga yake ni kutenda haki tu.
The blockage is only doing righteousness.
Kinga ya kuepuka na hukumu ya Mungu ni kutenda haki.
The only way to escape the judgment of God is doing righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kisulisuli kikija cha mashaka, Mungu mwenyewe ndiye atakutetea.
That's when the whirlwind comes of problems, God himself will vindicate for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu mwenyewe ndiye atakutetea.
God himself will vindicate for you.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same verse.
Mithali 10:24.
Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia, na wenye haki watapewa matakwa yao. Kisulisuli kikiisha pita, asiye haki hayuko tena, bali mwenye haki ni msingi wa milele.
The fear of the wicked, it shall come upon him, but the desire of the righteous shall be granted. As the whirlwind passeth, so is the wicked no more, but the righteous is an everlasting foundation.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo sio humu unaogopa mabaya.
So don't be here fearing evil.
Ukitembea waona nitapatwa na lile, ubaya ule utanipata, magonjwa yale yatanijia.
When you walk around, you feel I'll encounter this. This evil will encounter me. These sicknesses will come unto me.
Wahukumika na nini?
What is judging you?
Na Biblia inasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
And the Bible says, there's no judgment upon them in Christ Jesus.
Maana yake juu ya watendao haki hakuna hukumu ya adhabu.
That means the workers of righteousness, there's no judgment upon them.
Wana ujasiri mbele za Mungu.
They are resilient before God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe watu wa kujizoeza kutenda haki.
That's why be people who practice doing righteousness.
Muwe watu wa kujizoeza kutenda haki.
Be people who practice doing righteousness.
Muwe watu wanaojizoeza kutenda haki.
Be people who practice doing righteousness.
Maana Mungu anatafuta watu kama hao afanye kazi katikati yao.
Because God is seeking for such a people that he may work in their midst.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Utaona mtu amejaa hofu hata atembeapo katikati ya majirani.
You'll see one full of fear whenever he walks around in the midst of neighbors.
Hofu yatoka wapi?
The fear coming from where?
Kwa sababu hutendi haki.
Because you don't do what's right for you.
Mtaani watembea na hofu, waogopa nini?
In the village you walk fearfully, fearing what?
Maana hutendi haki.
Because you don't do righteousness.
Unaharibu vijana wa watu, unaharibu wasichana wa watu na wake za watu.
You are spoiling other people's boys. You spoil people's girls. You are spoiling people's wives.
Haleluya.
Hallelujah.
Watembea na hukumu kivipi?
You walk with judgment. How?
Utaona mtu anatembea katikati ya mtaa lakini anaogopa.
You will see one walking around in the village but fearing.
Hofu yatoka wapi?
Where does the fear come from?
Maana una ubaya wa ufanya hapo.
Because you have the evil that you're working on.
Sasa una wasiwasi, huenda mume wa yule aweza kuwa amejua,
So you are worried maybe this lady's husband may know whatever I'm doing here.
au mke mwenzangu, mke jirani yule aweza kuwa amejua mimi na mumewe.
Or maybe this neighbor has known that I have her husband with me.
Ndio una wasiwasi sasa.
That's why you are worried now.
Ndio hata askari anaweza kukushika.
Even a policeman can arrest you.
Mtu ambaye ana hofu na wasiwasi
One who is afraid and anxious, when he's a policeman, he'll be shocked and ready to run away.
akiona askari anagutuka. Hata hawana haja na wewe, watakuuliza shida gani iko ndugu.
In fact, they were not looking for you, but now they'll question you from there.
Akiona kofia anagutuka.
When he sees these people coming, he's shocked and ready to flee away.
Huyu mtu ni mhalifu huyu.
This person here, you are a rebel.
Hata hawangekuhoji, watakwambia njoo hapa.
They were not to call you, but now they'll call you, come here.
Unatoka wapi na unaenda wapi?
Where do you come from? Where to these sides?
Alafu waanza mbio tayari.
Then you start fleeing away.
Haya, wakimbizwa na nini?
Now, what is making you run away?
Amen.
Amen.
Kuonyesha una ubaya umeufanya.
Showing there's an evil you're doing.
Sasa una hofu ninaweza kushikwa.
Now you fear, I can be arrested anytime.
Waogopa nini?
What do you fear?
Maana hutendi haki.
Because you don't do what's right for you.
Lakini mwenye haki hata hajapokutana na wao anajua hawa ni utumishi kwa wote,
But the righteous, even if you meet the policeman, he knows these are serving the public here.
ndio usalama wangu, wananilinda mimi.
That is my safety here. They are keeping me good.
Tasalimia nao, habari zenu mzuri.
You can greet them hi to you and are you good here?
Amen.
Amen.
Hofu yatoka wapi?
Where does the fear come from?
Na wewe unatenda haki.
And you are doing righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kule kwetu kule ilikuwa wazee wakisikia gari ndio hiyo wanakimbia mbio huu,
That's why in our village, elders used to hear the vehicle coming, they'll flee away because they are seated drinking
maana wamekaa wanalewa, na ulevi wa mnazi ulikuwa hauruhusiwi.
and they were not given the permit to take.
Gari ndio hiyo inakuja, yeye kweli ya polisi.
The vehicle is coming, maybe the policemen are coming, they'll fly away.
Sasa shangaa wanaenda wapi wazee hawa?
So I'm worried, where are they going?
Maana wanafanya kitu ambacho si haki, ndio maana wanatoroka.
Because they are doing something unlawful. That's why they're fleeing away.
Limepita gari, imeenda.
Has it passed? Yes, it has gone away.
Warudi tena kukaa na kunywa tena.
They come back again sharing their liquor.
Lakini mwenye haki.
But the righteous, no, no, no.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiwa humu unatembea na hofu, waona ubaya ule unaweza kupata,
When you're here walking with fear in, you see this evil can come upon me.
naweza shikwa pale, ugonjwa huu waweza kunipata.
I can be arrested in these sides. This sickness can come upon me.
Haleluya.
Hallelujah.
Hofu yatoka wapi?
Where does the fear come from?
Maana mtaani hutendi haki, viungo vyako unavipeleka dhambini,
Because in the village you don't do what's right for you. Your organs are taking them to sin.
ndio maana una hofu.
That's why you fear in you.
Lakini mwenye haki ametulia, hata ubaya ukaja ametulia,
But the righteous is settled. Even if evil comes, he's settled down.
maana dhamiri yake ni safi.
Because his conscience is very clean.
Anaamini ya kwamba Mungu atanitetea.
He believes that God shall defend me.
Ndio muwe humu watu wenye kujizoeza haki.
That's why be here people who learn righteousness.
Mungu anangoja watu na anatazama watu ambao wamekaa, na anamtazama mtu ambaye anaishi akijizoeza kutenda haki.
God is waiting for people and is beholding people who are seated and is beholding one living and practicing to do righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Anataka mtu kama huyo afanye kazi na yeye, haijalishi umunyonge, haijalishi una vingi, haijalishi una vichache, lakini wajizoeza kutenda haki, kesho utakuwa na vingi.
He's seeking for such a person that he may work with him. It doesn't matter whether you're weak. It doesn't matter you have much with you. It doesn't matter you have little with you. But you're practicing to do righteousness. Tomorrow you'll have plenty with you.
Maana Mungu wetu si dhalimu asahau kazi ya Mungu.
Because our God is not unjust to forget anybody's work.
Kesho utakuwa na vingi, maana amekuona kwa vichache vyako umwaminifu, kwa viungo vyako umwaminifu.
Tomorrow you'll have a lot with you. Because he has seen in the little you have, you are faithful. With your body, you are faithful.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi hata kisulisuli ikija, mwenye haki hatingishiki, ametulia, maana anajua anayemtetea ni Bwana Mungu wetu.
That is it. Even if the whirlwind comes, the righteous is not shaken. He is settled. Because he knows one defending him is the Lord our God.
Amen,
Amen.
haleluya. Kwa hivyo muwe humu, ninyi ni wateule wa Bwana Mungu
Hallelujah. So be here. You are the elect of the Lord God.
ambao Bwana Yesu aliwapenda
That the Lord Jesus loved you
akaacha enzi akaja chini ya jua
and forsook the throne coming under the sun here,
ili turithi mema.
that you inherit good things.
Lakini mjue visulisuli viko katika biashara yako, kisulisuli kitakuja.
But you should know there are tremors and whirlwinds. In your business, the whirlwind will come.
Katika maisha yako kisulisuli kitakuja.
In your own life, the whirlwind will come.
Kwa watoto wako kisulisuli kitakuja.
To your children, the whirlwind will come.
Uone wamekuwa wakaidi, hawana kusikia kabisa, lakini wenye haki wanasimama, wanajua aliyenipa hao watoto ni Mungu,
You see, they are so rebellious. They are not obeying you totally. But the righteous will be steadfast. They know it's God who gave me the children here.
na Mungu anasema ataokoa mtu na nyumba yake.
And God says, He'll save one with his house.
Utaona amesimama kuwaombea, si kuwachukia.
You'll see them settled, praying for them, not hating them.
Mwana akiwa mkora, silaha ni kumpenda.
Because if he's crooked, the weapon is loving him.
Ukimchukia ndio anazidi kutawala na shetani, lakini pendo ndio linaokoa, ukimuombea na kumtakia mema.
If you hate him, now the devil will reign on him. But love saves when you pray for him and wishing him good things.
Lakini wasema ni mwana gani huyu?
But you say, who is this son here?
Sijui alitoka tumbo gani hii.
I don't know which womb did he come from.
Basi umezidi kumpa shetani amtawale.
So that you've surrendered him to the devil more.
Lakini pendo, ukimpenda na kumwombea, Mungu ni pendo, na utaona kesho anapewa toba ya kumrudia Mungu.
But love, once you love them and praying for them, God is love, and we'll see tomorrow, he'll be given the repentance to restore back himself.
Kama mwana mpotevu, baba alimpenda akamwombea, hakumlani.
Like the prodigal son. The father loved him and really prayed for him. He didn't curse him.
Mwana mpotevu alipopotea kwa usharati na ulevi na kila aina ya mabaya, kilichomfanya hata arudi, kilichomfanya hata aumbike toba arudi nyumbani
When the prodigal son was lost in riotous life and drunkenness, what made him to retreat back? What made him to have the repentance and return back home?
ni baba hakumchukia.
The father didn't hate him.
Aliomba, Mungu okoa mwanangu, uko mbali alikoenda muokoe.
He prayed instead. God, save my child. The fire has gone, save him.
Sikumgawia urithi ili aende mabayani,
I didn't give him the portion to go to righteous life.
sikumgawia urithi ili aende kwa usherati.
I didn't give him the inheritance that he may go to whoremongering.
Baba huku nyuma aliomba, wazazi waliomba, hawakumsukuma, lakini mwana ana ubaya wa msukuma,
The father prayed behind. The parents prayed. They didn't kick him away. But the child is evil again, you kick him away.
basi umemkabidhi shetani sasa.
So you've dedicated him to the devil more.
Lakini ukimpenda na kujua ni shetani ndiye ametawala moyo wake, na uwe muombaji, uombe, Mungu okoa mwanangu, okoa mke wangu, okoa mume wangu, okoa.
But once you love him and knowing that the devil has ruled his heart, and be prayerful. You pray, God save my child, save my wife, and save my husband, save here.
Maana Mungu anasema ningeokoa lakini sioni mtu.
Because God says, I would have saved, but I don't see anybody.
Watu wengine wanapotea maana Mungu haoni mtu.
Some people perish because God doesn't see anybody.
Mtu wako ni mnyonge namna gani, ana ubaya namna gani, lakini umpende,
However your partner is and evil is, but you love.
usimsukume, usiseme shauri yake.
Don't kick him or her away. Don't say upon you.
Kuwe na mmoja ni mwana au ni mama, lakini una mzigo naye, wachukua maombi kwa ajili yake, Mungu atamuokoa mtu.
One should be there. Be it a child or a mother, but you have a burden towards that person. You take prayers upon that person. God shall save this person.
Mungu atamuokoa mtu huyo.
God shall save this person.
Mungu atamuokoa mtu huyo.
God shall save this person.
Kinachofanya shida zinakaa katikati ya wanadamu ni kwa sababu hawana kupendana,
What makes problems mount in human beings? It's because they don't love one another.
wanakuhukumiana na kuchukiana.
They judge each other and hate each other.
Usijue ya kwamba hakuna mwanadamu aliye mbaya, lakini shetani akiingia mtu, hata yule mzuri, hata akaja kwangu leo, utaniona nimekuwa si yule Rimba tena unanijua.
Not knowing that there's no evil human being. But once the devil reigns in you, even the good person, even if he comes to me today, you'll see me not the same Rimba again.
Amen.
Amen.
Shetani akiingia mtu anakuwa yule usiyemjua tena, atafanya maneno hata washangaa, kwani ni huyu?
Once the devil gets place in him, he'll change in behaviors and nature. He'll do things you'll be surprised.
Huwa ni pepo ameingia.
Are you the same? Normally the devil has come in.
Lakini ili mtu huyu aokoke, anataka kuinuke mtu anayempenda, asiyehesabu huu ubaya, asiyeona ni huyu mtu, asiyeona ni huyu Rimba au ni huyu Kamau au ni huyu Charo.
But for this person to be saved, now one has to come loving him. One who doesn't count this evil. One who doesn't see this person. One who doesn't see Rimba, or maybe Kamau here, or Charo here.
Ni shetani ameingia pale mahali,
It is the devil who has got a chance here.
ambaye ana mzigo na yeye, anayepiga magoti na kumwombea kwa machozi, Mungu muokoe.
One with a burden towards such a person. One kneeling down and praying for this person here. Tearfully, God save this person.
Yuko utumwani kwa shetani.
He is in bondage serving the devil here.
Mtu huyo kesho ataokoka, ataokoka tu.
This person will be saved tomorrow. He'll be saved.
Ninyi mwahukumiana.
You are judging each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona shetani anakaa katikati ya waongofu, mtu akiwa na ubaya basi ni ubaya kwenda tu, ni kwa sababu ni watu hawapendani.
When you see the devil ruling upon the saved people, when one is evil, that is it ending in evil? It's because these are people who don't love each other.
Amen.
Amen.
Ndugu akikosa, kila mmoja amemchukia.
When a brother is wrong, everybody has hated him.
Shetani akiingia mtu,
When the devil gets to somebody,
ule uzuri wote unaishi,
all the goodness will go away.
ule uzuri wote unaishi.
All the goodness will vanish down.
Lakini ili mtu huyo aokoke ni kupendana,
But for this person to be saved, is loving one another.
kupendana, kupendana, si kuhukumiana.
Loving one another. Loving one another, not judging each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mahali penye kupendana, kila mmoja ana bidii afanye neno la kumjenga mwingine, atende matendo ya kumjenga mwingine, afanye jambo la kumjenga mwingine.
And where love reigns, everybody is diligent to do something to edify his neighbor and do deeds to edify someone else. And do something to edify someone else.
Mahali penye watu wanapendana, kila mmoja ana bidii anayolizungumza hakikisha linajenga mwingine, anayoyatenda je, atafaa jirani yangu?
Where people love one another, everybody is diligent. What is talking is edifying someone else. Whatever is doing, will it benefit my neighbor?
Na mahali kama hapo penye watu wanapendana, Mungu analeta kiti, anaketi hapo.
And in such an area where people love one another, God will bring a seat and abide with you.
Utaona lolote waombalo Bwana Yesu atafanya, atafanya.
You will see anything you pray, the Lord Jesus will do that. He will do.
Lakini ukiona kundi la watu wako, lakini huyu anafanya mwingine mabaya, haleluya,
But when you see a group of people, one is doing evil to the other, hallelujah.
humo humo wana mpango ya kando.
Right there, they have issues out of marriage. Really?
Amen.
Amen.
Ni ndugu moja kweli, lakini humo humo wanafuatana kwa mpango ya kando.
It's a family truly, but in there, they go and having intimacy.
Hawa ni watu wasiopendana, ni watu wasiopendana,
These are people who don't love one another. These are people who don't love one another.
ni watu wasiopendana.
These are people who don't love one another.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio utaona vita vikija, shetani akileta vita, utaona maombeana hakufanyiki kitu.
You'll see when the devil brings fights, you'll pray nothing will happen.
Watu wasiopendana utaona wanatendeana yasiyofaa.
People who don't love one another, you'll see they are doing evil to each other.
Hata mtu ameokota kitu anajua kabisa hiki ni cha ndugu Jumaa hiki, lakini kumpelekea mwenyewe atasema ah, sorry.
One has picked something, he knows this belongs to Juma. But taking to him, he says, no, I can't do that.
Je, kama ni wewe chako kimeokotwa, hata wajua kabisa hiki cha ndugu fulani hiki, lakini kwa sababu umekosa pendo hutampelekea.
If it were you, your item has been picked somewhere. You know very well, this item belongs to so-and-so. But because you don't have the love in you, you won't take unto him.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini pendo, mahali penye watu wanapendana,
But love, where people love one another,
nakwambia Mungu anaweka kiti.
I tell you, God will make a sitting place.
Haleluya!
Hallelujah.
Anaweka kiti hapo, anaweka kiti hapo, na utaona watu kama wale, ubaya wowote ukija, fedheha zozote zikija, Mungu ndiye mtetezi wao, hata ikachelewa namna gani.
He'll make a place to sit there. He'll position himself there. You'll see such a people again. When any evil comes around, when any dismay comes, God is the defender. Even if it will be so late, let not receive that doesn't mean you've missed.
Chelewa kupata kitu sio kukosa. Wanakuwa washindi kwa jina la Yesu, wanakuwa washindi katika jina la Yesu, maana wanapendana.
They become conquerors in the name of Jesus. They become conquerors in the name of Jesus because they love one another.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anasema Paulo katika Warumi 13.
That's why Paul says in Romans 13.
Tusomee Paulo kitabu cha Warumi 13.
Read for us the book of Romans 13,
Mahali penye watu wanapendana, hapo hutasikia wizi ukitajwa, hutasikia zinaa ikitajwa,
where love is. You won't hear theft cases. You won't hear adultery mentioned.
hutasikia uongo ukitajwa, maana kila mmoja ana bidii kunena iliyo kweli kwa ndugu yake, kwa jirani yake.
You won't hear deceptiveness mentioned, because everybody is diligent to speak the truth to his neighbor and his brother.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio shetani kazi yake, akitaka kuharibu watu anawatia kuchukiana,
The work of the devil, if he wants to spoil people, he'll get you to hatred
anaondoa pendo.
and takes away the love.
Huyu akose amani na yule, na yule asitakie mwingine mema, yule naye asiwe na amani na jirani yule.
Want to lack peace with the other and want to think evil upon the other, and so and so not to have peace with the other neighbor.
Akishawafarakanisha hivyo, anajua Mungu hatakaa katikati yao.
Once he disintegrates you that way, he knows God won't abide in your midst.
Yule asiwazie mwingine mema.
You not to think good of the other person.
Na penye kutopendana hivyo huwa hakuna kuombeana.
And where no love reigns, normally you don't pray for each other.
Uone mwingine hata amepiga magoti anaomba mema ya mwingine,
You see one kneeling down, praying someone else to succeed.
si rahisi.
It's not easy.
Na ndio pepo anakanyaga sasa.
And that's when the devil is treading upon.
Pepo anakanyaga mahali kama hapo.
The devil is really stamping on such a places.
Oh, fulani ana shida hii.
So and so has this problem, really.
Si alijifanya.
He pretended.
Haya, mtu huyo hatapiga magoti kuombea jirani.
Now this person won't kneel praying for this.
Ndio utaona pepo anapata nguvu.
Then the devil gets more power.
Lakini shetani aone yule amepiga magoti na yule pale amepiga magoti, anaomba ndugu jirani yule, Mungu amuokoe, biashara yake imeanguka, amepata na jambo lile, yule amepiga magoti, yule amepiga magoti, yule amepiga magoti.
But the devil to see one kneeling down and that other person kneeling down and praying for this neighbor here, God to save him. His business is down. He has encountered a problem. People kneeling down and other people kneeling around.
Haleluya. Pepo anatoroka kwa jina la Yesu.
Hallelujah. The devil will flee away in the name of Jesus.
Atatoroka, hatakaa pale.
He'll flee away. He won't abide with you.
Maana watu wanapendana, wanaombeana, wanahesabiana bora.
Because people love one another and pray for each other. They esteem each other worthy.
Ndio Paulo akasema, msiwe wa deni kwa chochote kile kwa kila mmoja, lakini kila mmoja deni aliwe nalo kwa ndugu yake ni kupendana.
That's why Paul said, owe no man anything, but the debt you should have to your brother is loving one another.
Ampendaye jirani yake hamtendei mabaya.
One loving his neighbor doesn't do evil unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hamtendei mabaya,
He doesn't do evil unto him.
anamwazia mema,
He thinks good upon him.
anamwazia mema.
He thinks good upon him.
Tusomee mstari wa 8,
Read for us Romans 8,
Warumi 13:8 mpaka 9 mpaka 10.
Romans 13, 8 to 10.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Basi
Owe no man anything but to love one another, for he that loveth another hath fulfilled the law. For this, thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet. And if there be any other commandment, it is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love thy neighbor as thyself. Love worketh no ill to his neighbor, therefore love is the fulfilling of the law.
haleluya.
Hallelujah.
Anasema kila mmoja deni awe nalo kwa jirani yake ni kumpenda.
He says, everybody, the debt you should have to your neighbor is loving him.
Kuwiwa maana yake ni deni.
That's a debt unto you.
Msiwiwe na mtu chochote kile.
Owe nobody anything.
Maana yake
That means
usiwe na deni kwa mwenzako kwa jambo lingine ila kumpenda.
you should only love someone else.
Kila mmoja awe na deni kwa mwenzake kumpenda.
Everybody, to have a debt to your fellow, loving him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja deni awe nalo kwa mwenzake ni kumpenda.
Everybody, the debt you should have to your neighbor is loving him or her.
Kila mmoja deni awe nalo kwa mwenzake ni kumpenda.
Everybody, the debt you should have is loving someone.
Na kila mmoja akiwa na deni kwa mwenzake ni kumpenda,
And everybody, once you have a debt to love your fellow, so love doesn't work evil to the neighbor.
basi pendo halimfanyii jirani mabaya. Kule kusema usiibe, usiue, usizini,
Saying don't steal, don't kill, don't commit adultery, okay?
yote yamejumulishwa katika jambo moja.
All that is summarized in one matter.
Mpende jirani yako kama nafsi yako, maana pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Love your neighbor like your own soul. Because love is the fulfillment of the law.
Haleluya.
Hallelujah.
Tungali tu wenye dhambi, Mungu akamtoa Yesu mwana wa pekee akaja chini ya jua.
While still sinners, God gave his only Son, Jesus Christ. He came under the sun.
Na ukiona watu wanavaa uchi uchi kama alivyowaambia Jumapili, nguo kama kibakuli humu,
When you see people dressing naked, as I told you on Sunday, are dressed like a basket wide, the private parts to be covered, you bring them out.
zile sehemu za kufunikwa yeye anaziacha wazi. Huwa huyu mtu ana chuki,
Normally you have hatred with it.
hapendi watu.
You don't love people.
Huwa huyu mtu hapendi watu.
Normally you don't love people.
Ni mama ameondolewa pendo, amekuwa muuaji.
Bitter mother denied love. She's now a murderer.
Kila anayetazama afe kiroho, atamani afe kiroho,
Anyone looking at to die spiritually, to desire, covet and die spiritually, and get to sin.
aingie dhambini. Kitu amekosa ni pendo.
What is lacking is love.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona mtu anatembea uchi uchi, huwa amekuwa adui wa Mungu, hapendi watu.
When you see one walking naked, normally this is an enemy to God. She or he doesn't love people.
Kitu kimeingia ndani mwake ni chuki,
What you have in you is hatred.
ili kila anayetazama aingie dhambini.
That anybody beholding you to get to sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Awake tamaa, hata kama sikumfuata yeye, hata alikuwa hawazi kwenda mabayani, lakini akatafuta ubaya atende.
To burn in lust, if not following, he was not thinking of going to evil, but now he'll seek for something else evil and execute it.
Ndio hakuna mtu mwenye dhambi kubwa kama yeye.
There's no sinful person like this person.
Mtu mwenye kulevya watu, atembeaye uchi uchi, huyo ni adui mkubwa wa Mungu, maana anatia wengi dhambini.
One who makes people burn to lust, walking naked. This is the greatest enemy to God. Because she's getting many to sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu anayetembea uchi uchi, huyo ni adui wa Mungu tena kupita watu wote, maana wengi anawatia dhambini,
One walking naked, that is exceedingly an enemy to God. Because she's getting many to sin.
wakubwa kwa wadogo.
Young and old.
Utaona hata mtu hawazi mabaya, itabidi hawazi mabaya.
You'll see one was not thinking of evil, but now he'll end up doing evil.
Adui wa Mungu.
An enemy to God.
Na kitu kinamuingia mtu kama hivyo, maana ameingia chuki.
And what comes to such a person, because you have hatred in you.
Lakini watu wakipendana, kila mmoja ana deni la kumtendea mwenzake mema.
But once you love one another, everybody has a debt to do good to someone else.
Ndio anasema msiwe na deni kwa yeyote yule, ili kila mmoja deni awe nalo ni kupenda jirani yake, ni kupenda jirani yake.
That's why he says, oh, nobody anything. Everybody, the debt you should have is loving your neighbor. Loving your neighbor.
Anapima misemo yake na majibu yake na matendo yake.
You weigh your talk and your response and your deeds.
Kila mmoja anajihadhari asitie jambo la kukwaza jirani yake.
Everybody cautious not to offend his neighbor.
Jirani yako wa kwanza ni baba na mama, wa pili ni mkeo au mumeo, wa tatu jirani yako, ndugu kanisani, jirani yako unayeishi naye.
Your neighbor, first is your father and your mother. The second neighbor is your wife or your husband. The third neighbor, your neighbor, a brother in church, the neighbor you live with in the society.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi ndio mahali kuna watu wana upendo wa ndugu,
That is it. Now, where there are people who have the brotherhood love,
kila mtu ana upendo wa ndugu ndani mwake.
everybody has the brotherhood love in him.
Hapo Mungu anaweka kiti na mtaona kila mnaloombeana Bwana atafanya, maana Mungu ni pendo.
God will make us see there. And will see whatever you pray. The Lord will make it happen. Because God is love.
Mungu ni pendo na nguvu za Mungu ni pendo.
God is love. And the power of God is love.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah.
amen.
Amen.
Kabisa kabisa, Mungu ni pendo.
Indeed. Indeed. God is love.
Alitupenda tungali tu wenye dhambi, akamtoa Yesu mwana wa pekee,
He loved us while still sinners and gave Jesus his only begotten Son here.
akawekwa msalabani, akamwaga damu, mwana wa pekee, lakini kwa upendo mkuu akajitoa.
He was crucified on the cross and shed the blood. The only begotten Son. But for the exceeding love he had, giving his own life,
Pendo hujitoa, hata kile ungetoa utakitoa kwa ajili ya jirani yako. Kile chema ungekitoa kwa ajili ya jirani yako utakitoa.
the good you would not have given to your neighbor, you will give because of love.
Mtu mpendaye humfichi kitu.
When you love, you don't hide him of anything around.
Ndio tukiwa kundi hivi na uone yule ametenda mabaya pale, tena humo humo ndani ya watu hao wamoja, maana yake kumeingia kuchukiana hapo.
That's why if we are a group and you see one doing evil here, again, in the same group, that means hatred has come in there.
Msichana kila kupiga mbinja kijana unamfuata.
A girl, anyone calling and whistling unto you, follow him.
Wewe ni adui wa uadui wa Mungu.
You are an enemy. You are an enemy to God.
Hupendi vijana wa watu.
You don't love boys around.
Unalazwa humu tu vichochoroni humu na kuangusha magesti humu.
You are just laid in the bushes around here and laid in the guest house.
Maana yake una chuki.
That means you have hatred in you.
Hupendi watu.
You don't love people.
Nataka waende jehanamu, washikwe na magonjwa.
You want them to go to hell and be attacked with illness.
Ndio ukiona mwanaume akienda Busia, akienda Malaba, akienda Malindi, akienda Lamu, kila aendako ana mpango wa kando.
When you see a man, when he goes to Busia, when he goes to Malaba, when he goes to Malindi, when he goes to Lamu, wherever he goes, he has a lover.
Huyu mtu hapendi wa nyumbani mwake.
This person doesn't love his partner.
Ukiokota magonjwa huko utayapeleka wapi?
You will go pick diseases. Where will you take them?
Utakuja leta hapa nyumbani.
You will bring them to your home.
Kesho udhaifu utaingia humu kwa mumeo, kwa mkeo, maradhi umeyaleta hapa.
Tomorrow, weaknesses will come here to your husband, to your own wife. You brought ailments to your home.
Lakini mtu apendaye wa nyumbani mwake yuko pale pale.
But when loving his partner, you are right there.
Kama mke ana manyonge, wahubiri wako.
If a woman is weak, preachers are there.
Ana maneno yasiyo ya kujenga, anakuja kwa wahubiri.
She has things not edifying, coming to preachers.
Lengo anatafuta upendo udumu pale pale.
He is seeking for the love to endure the home.
Lakini kuna mwanaume popote aendako na mpango wa kando, maana yake hapendi wa nyumbani mwake.
But when you see a man, wherever he goes, he has lovers. That means you don't love your partner.
Haleluya.
Hallelujah.
Muuaji, umuuaji.
You are a murderer.
Ukiokota kaswende huko
When you pick transmittable diseases and rotting in your lungs, where will you take all this?
na kuoza viungoni, utapeleka wapi? Maana umenyang'anywa kupenda wa nyumbani mwako.
That means you'll be denied to love your own partner.
Ndio watu wakipendana, mahali watu wanapendana, mahali watu wanapendana, mahali watu wapendana, utasikia wizi huko pale, utasikia kuchukiana kuko pale, utasikia zinaa ziko pale, na utaona Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba yetu mwanzilishi ataweka kiti mahali pale, na utaona kila waombalo Bwana atafanya.
That's why when people love one another, where people love one another, where people love one another, where people love one another, you won't hear theft cases. You won't notice hatred. You won't see adultery in there. And you will see God of Abraham and God of Isaac and God of Jacob, God of our founder father, will make a seat there. And whatever they pray, the Lord will make it happen.
Haleluya, haleluya, kabisa kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Indeed. Indeed.
Utaona wanakusameheana, hata ndugu wa makosa wanasameheana, maana kuchukiana kunaleta fitina.
You'll see them forgiving one another. A brother is wrong, they forgive one another. Because hatred started up
Ukiona mahali pamejaa fitina na manunguniko na kusengenyana, ni upendo umeondoka pale.
everywhere where hatred is, and murmuring and mocking each other. That means the love has gone away from these people.
Maana kuchukiana ndio kunaondokesha fitina.
Because hatred started up strife.
Lakini mume unampenda hata kama ana unyonge, hata ukienda kwenu utaona huuneni
But the husband you love, even if he's crooked, when you go to your home, you won't mock him to your own siblings.
kwa ndugu zako. Mume unayempenda, mke unayempenda, hata kama ana unyonge, utaona unamuombea.
The husband you love, even if he's weak some, you'll see yourself praying for him.
Hutaubwaga tu kwa ndugu zake, yule ndugu yenu ni mubaya.
You won't mock him in your family, your brother here is... No, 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 no.
Ni ubavu wako.
That is your rib here.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukiona mtu mama anamnena mumewe tu kila mahali, heri ninyi mna amani ninyi.
But when you see a lady mocking the husband everywhere, it's better you have peace.
Mimi huko nyumbani mwangu hata sijui kama niliolewa, hata ni kama sijaolewa.
At my home, I don't know whether I was married or not married.
Hapendi wa nyumbani mwake.
She doesn't love her partner.
Sasa unawaambia hawa ndio watakuokoa nini?
Now you are telling these people to do you what?
Ukieleza unyonge wa mumeo kwa majirani ndio watakuokoa nini?
When you mock your husband to the neighbors, how will they save you?
Wajiaibisha mwenyewe basi.
Why are you ashaming yourself?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mke apendaye wa nyumbani mwake na mume apendaye wa nyumbani mwake, je, habari ya nyumbani salama?
But the wife who loved the husband and the husband who loved the wife back, how is it at home?
Ni amani, ni amani nyumbani mwake.
It's peace and all good. It's peace all over at home.
Hana fitina, anajua ni ubavu wangu.
He doesn't mock. He knows this is my rib here.
Unyonge wa mke ni unyonge wa mumeo, na unyonge wa mume ni unyonge wako mwanamke.
Her weakness is my weakness too. And your weakness as a husband is the weakness of the wife too.
Ndio kwa Biblia kuna mwanamke mmoja alifunika unyonge wa mumewe, anaitwa Abigail.
In the Bible, there's one wife who covered the weakness of the husband, called Abigail.
Ikawa nyumba hiyo ni angamizwa na Daudi, na mume huyo inasemekana alikuwa mkorofi asiyemcha Bwana, lakini nyumba hiyo ilikuwa na baraka tele, maana huyu mama alikuwa mtumishi, akisikia kutoa kondoo zaka anapeleka zaka.
That house was to be destroyed by David. And he said that man was so naughty, who didn't fear the Lord. But that house has so many blessings because this mother was a servant. If she feels like giving the sheep as tithe, she'll take the tithe.
Mifugo ya huyo mzee ikawa inazaa tatu tatu, mbili mbili,
The livestock of this man was doubling and doubling because of this wife here.
kwa sababu ya mwanamke huyu. Hakuwa anamnena kwa ndugu zake wala kwa majirani.
She didn't mock him or maybe to the neighbors.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata akiulizwa habari ya nyumbani, salama, ni amani.
When she's told about home, all is good. It is peace.
Akaokoa nyumba yake.
She saved her house.
Siku moja Daudi akawa amekasirika, maana huyo mzee anaitwa Nabali siku moja alitukana Daudi.
One day David was so angry because the man called Nabal one day insulted David.
Daudi ametuma apewe msaada kutoka kwake, maana ametenda haki kwa huyo mtu.
David was seeking for aid from him because he did something good to that man.
Akasema mimi siwezi kuwapa watu wanaohangaika vitu vyangu.
He said, I can't give to people who are suffering my own things.
Daudi akasirika.
David was so much angry.
Vile tulivyomsaidia Nabali kuchunga kondoo zake na
How we supported him. Nabal keeping and shepherding his sheep,
kuwasaidia wachungaji wake huko porini, hata wameishiwa na chakula tunampatia.
helping his shepherds in the field. In fact, they lacked food. We gave them food in the field.
Sisi leo tumepungukiwa, anatunyima chakula, hata anasema hanijui mimi Daudi.
Today we are in want. He's denying us food. In fact, he says he doesn't know me, David.
Hivyo iwe hao wachungaji wake hawajamwambia huko porini tukienda kuchunga tunasaidiwa na Daudi.
Now he shepherds. Haven't they told him that they are normally helped by David in the field?
Hata leo amenitukana.
Today he's insulting me.
Twendeni
Let's go unto him
tukamalize mji huo.
and destroy that city.
Twendeni tukamalize mji huo.
Let's go and destroy that city.
Mkifika mji huo hata kifaranga kuku kanyageni.
When you get to that home, throw down everything, even a chick.
Daudi amekasirika. Daudi
David was very much angry because this one, but that house had a mother who had the servitude.
maana ni mtu alikuwa hana pendo, lakini nyumba hiyo ikawa na mama mwenye upendo, akatangulia mbio kuokoa nyumba yake,
She went fast ahead to save her house.
hakufyolea mumewe.
She didn't mock the husband.
Haleluya.
Hallelujah.
Akatangulia.
She went ahead.
Aliposikia Daudi anakuja, akatengeza vyakula, akatangulia huko njiani, akamkuta ndiye huyo anapanda huyo.
When she heard David is coming, she prepared the food and went fast on the way and found David coming.
Akamwambia Daudi, mtu wa Mungu, ukauwe mpumbavu huu.
David, the man of God, should you kill a fool here?
Jina la mume wangu alivyo ndivyo ndivyo naye mwenyewe alivyo.
How my husband is named is how he behaves in nature.
Anaitwa Nabali, basi jina lake lilivyo ndivyo alivyo mpumbavu.
He's called Nabal. So how the name is, is how foolish he is.
Je, utaenda kuua mtu mpumbavu?
Will you go and kill a fool here?
Sikuweko ulipotuma watu.
I was not there when you sent your people.
Shika shika,
Take this and take this.
uniwie radhi.
Be merciful unto me.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ukiangalia,
That is it. When you look around,
alikuwa hamuneni mbele za watu, hamuneni mabaya mbele za ndugu zake.
she didn't mock him. She didn't speak ill upon this man.
Hata akienda kutembea kwao hasemi mama, mimi nina tabu, mimi mama nina tabu mimi.
When she goes to their home, she doesn't say, Mama, I'm suffering. Don't see me this way. I'm really suffering, Mama.
Sasa tabu na ulipenda mwenyewe uliolewa.
Now you love yourself.
Kwani aliyechagua ni nani?
Problems again. Who chose? Who made a choice here?
Mama, mimi nina tabu mimi.
Mama, I'm really suffering and suffering.
Unakaa na ndugu zako, unanena manyonge ya mumeo.
You stay with your sisters and mocking your husband.
Usinione hivi, mimi nina tabu mimi, akina Yohana ndugu zangu nini.
Don't see me this way, my brother John, I'm really suffering.
Sasa hao nawatia chuki na shemegi yao
So I'm making them hate their in-law.
ndio watakuokoa nini?
How will they serve you?
Lakini mtu mwenye pendo, habari ya nyumbani salama,
But one with love. How is it at home? Everything is okay.
Hata wafanye kusema yale tunayasikia kwamba anakutesa na hiki na hiki na hiki.
Till they say what we hear, that is persecuting you this way. No, no, no.
Hayo ni ya watu hayo.
No, people are just speaking, but we have peace for us.
Sisi tuna amani sisi. Maana ni mtu anaamini Mungu.
Because this one who believes in God.
Anajua mtetezi ni Mungu.
He knows the vindicator is God himself.
Hawa wakiingia chuki watapiga mume wangu kesho.
What they have hatred, they'll fight my husband tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaficha.
You'll cover everything down, believing in God again.
Anaamini Mungu. Utaona kesho kwa upendo huo anaokoa nyumba yake na amani inaingia huko.
We'll see tomorrow, for that love, she'll save her house and peace comes in.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu anakaa mahali penye upendo.
That's why God abides where love is.
Ukiona mahali pamejaa fitina
When you see a place full of hatred and mocking each other,
na kunena mabaya, kinasema kuchukiana huondokesha fitina,
the Bible says hatred stirreth up strife, but love
lakini kupendana hustiri wingi wa mabaya.
covers plenty of evil.
Tusomee Mithali 10.
Read for us Proverbs 10.
Anasema
He says,
tusomee 10:12.
10:12, Proverbs.
Kaona mahali watu wameinua kuchukiana, fitina, yule ni mubaya na fulani si mtu, na fulani si mtu, mtu ni fulani.
When you see in a place where people hate each other, discord, one is evil, I don't know, and so it's not good, and so and so is not good, this one is good.
Na mahali kama hapo Mungu haweki kitu chake hapo.
Such a place, God can't abide there.
Kumejaa husuda, kutokuhesabiana bora.
Full of envy, not esteeming each other worthy.
Mungu akae mahali kama hapo.
God doesn't stay in such a place.
Maana kukiingia maneno kama hayo katikati ya watu, hakuna kuombeana.
Because when such a things happen in your midst, no praying for each other,
Utaona jambo dogo likija limekita kiti.
you will see a petty thing coming and staying for long.
Maana ni watu wasiopendana.
Because these are people who don't love one another.
Hata akisikia mwingine hawezi, hawapigiani magoti na kuombeana.
When they hear one week, they don't kneel and pray for each other.
Maana ni watu wasiopendana.
Because these are people who don't love one another.
Lakini mahali watu wanapendana, wanakuhuzunikiana,
But where people love one another, they are merciful for each other.
wanakuombeana, wanakusaidiana, mwisho wanamshinda shetani.
They pray for one another. They help each other. Later on, they overcome the devil.
Maana wametimiza neno, wote wawe na umoja.
Because they fulfill the word that they all may be one.
Tusomee 12.
Read for us 12.
Kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana husitiri makosa yote.
Hatred stirreth up strife, but love covereth all sins.
Kuchukiana huondokesha fitina,
Hatred stirreth up strife,
bali kupendana husitiri makosa yote.
but love covers all transgressions.
Kuchukiana ndio utaona watu wana fitina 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 fitina, lakini penye kupendana
When you hate each other, you'll be mocking and mocking each other. But where love is,
itafanana hakuna ubaya,
it will sound nothing evil is happening.
itafanana hakuna wanyonge pale, lakini wanaombeana.
It will sound nobody's weak in your midst, but they pray for another.
Kweli fulani ni mnyonge, lakini kwani tukimnena ndio tutaokoa?
Truly, so and so is weak here. But now, when we speak ill about him, will he save him?
Lakini kuombeana, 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 utaona kesho mtu huyo aliye mnyonge asiye na tabia ya kujenga wengine, utaona kesho amebadilika.
But now praying for each other. Praying for another. Praying for another. Praying for another. You will see tomorrow, one who is frail here, who doesn't edify other people here. You will see tomorrow him changing and changing.
Maana wandugu na wadada walimuombea wakijua si yeye aliye na tabia hizi, ni shetani amepata nafasi katikati ya ndugu.
Because brethren prayed for him, knowing it's not him with the conduct, it is the devil having the chance in him.
Wanaombeana, yuko tayari mtu achukue saumu, lakini aombee ndugu yake, aombee dada mwenzake.
They pray for each other. One is ready to fast, but pray for his brother and pray for our fellow sister.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho utaona dada huyo amegeuka, shetani ametoka, maana kuna mtu anayempenda.
Tomorrow you'll see this sister changing. The devil has gone away from her because there's somebody here who loves this person.
Ndio nikakwambia mwana hata kama ni mnyonge namna gani, lakini mzazi umpende, ujue si yeye, shetani ndiye amemuiba.
That's what I told you. Even if a child is so crooked, but as a parent you love your child, you should know it's not him. The devil has stolen him.
Shetani ndiye amemuiba.
The devil has stolen him.
Duniani hakuna mtu mbaya, lakini hata yule mzuri akiingiwa na shetani, utaona atafanya maneno ya kushangaza sana.
On earth, nobody's bad. But the good one, once you have the devil, you'll see him doing things that are shocking the world.
Hata ushangae, kwani ni yule tumjuaye?
Then you'll be surprised. This is the same person.
Ni pepo amepata nafasi ndani.
The devil has got a chance in him or her.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili mtu huyo aokoke hata apone, sikumchukia.
For this person to be saved and be healed, not hating him, but loving him, he shall be saved.
Ukimpenda ataokoka, atakuwa ndugu mzuri kesho.
He shall be a good brother tomorrow.
Ndio baba missionary alikuwa akasema, mimi sichoki na mtu, sichoki na mtu, mradi yuko hai,
Our founder father used to say, I'll never be tired with anybody. I'll never be tired with anybody. Provided he's still living.
mradi yuko hai sichoki naye,
Provided he's still living, I'll never be tired with him.
mradi yuko hai sichoki naye.
Provided he's still living, I'll never be tired with him.
Nitamwonya, nitamfundisha, nikijua huu ubaya alionao ni pepo ameutia hapa ndani.
I'll warn him and teach him. Once I know the evil he has, the devil has put in him.
Lakini anaweza kufanya jambo lile zuri na pale anaweza kufanya zuri.
But he can help somewhere here, and he can do something good in this side.
Basi yule ambaye anampa kufanya zuri hapa, hata huu ubaya nao atauondoa.
So whoever gives him to do good here, he'll take away this evil from him.
Lakini wale watu wenye kuchukiana hawana kuvumiliana, wanakusukuma.
But where people hate each other, they don't persevere and be patient with each other. They are kicking away everything.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kuona jamii kama hiyo, kunakaa pale manyonge mengi, shetani anaweka kiti pale.
You can see such a family. So many weaknesses dwell in. The devil will make his sitting place there.
Mwe watu wa kupendana.
Be people love one another.
Mahali watu wanapendana, Mungu anaweka kiti na wanamshinda shetani.
Where people love one another, God will make his sitting position and they'll overcome the devil.
Watamshinda shetani kwa jina la Yesu.
They'll overcome the devil.
Hapo mahali watu wanapendana, hapo shetani hashindi.
Where people love one another, the devil can't conquer.
Amen.
Amen.
Anashindwa kwa jina la Yesu.
He'll be overcome in the name of Jesus.
Anashindwa kwa jina la Yesu.
He will be overcome in the name of Jesus.
Anashindwa kwa jina la Yesu.
He will be overcome in the name of Jesus.
Anashindwa kwa jina la Yesu.
He will be beaten in the name of Jesus.
Ndio muwe humu, muwe watu wa kupendana.
Now be here. Be people who love one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Muwe watu wa kupendana.
Be people who love one another.
Muwe watu wa kupendana.
Be people who love one another.
Ndio vijana na wasichana na wazee na wamama,
That's why boys, girls, men and women,
mkipendana uovu hautasikika humu.
once you love one another, evil won't be noticed in the midst.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona ni mipango ya kando, ni ndugu kwa ndugu na dada kwa dada.
You'll see affairs out of marriage. These are close people.
Ndio kuna watu walikuwa na tabia hayo hiyo.
That's why there are people who had the same conduct here.
Si kwamba ukifanya nje ndio si dhambi.
It doesn't mean when you do so, it's not sin.
Kuna watu walikuwa wakifanya mambo kama hayo.
There are people who used to do such relevant things.
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Eli, nabii wa Mungu.
There's one who was called Eli, the prophet of God.
Wanawe wakainuka kufanya mabaya ndani ya kanisa, wakakosa upendo,
His children grew up doing evil and doing evil. They lacked the love.
wakainuka kufanya mabaya,
They ended up doing evil and doing evil.
kufuata wanawake wanaotumika humo kwa hekalu, kuwatenda mabaya, zinaa humo humo, machafu humo humo, machafu humo humo.
Following women who are serving in the temple and doing evil there. Adultery in there. Unclean stuff. Unclean stuff in there.
Baba yao akawaonya, wanangu, haya nayoyasikia haya mnaoyafanya kwa wanawake wanaotenda kazi kwa hekalu langu, je, mbona nasikia maneno yasiyo mazuri?
Their father warned them, my children, what I hear with me here that you are doing to women who are working in my temple, why do I hear bad reports with you?
Kinasema chuo hawakusikia baba yao, wakaendelea na uovu wao, maana Mungu alikuwa anawatakia kufa.
The Bible says they didn't listen to their father. They went ahead with their crooked ways because God had determined to kill them.
Oh, kumbe uovu ukiendelea nao hakuna mema yatakuja.
Okay? So when you continue the evil, there's nothing good will come to your direction.
Eli akaonya wanawe, msifanye hivyo, mbona mwakosesha wanawake wanaotumika ndani ya kanisa, wale wanaoimba kwaya, wale wanaohubiri na wale mnaowahubiri, tena hao hao ndio mnawaharibu.
Eli warned his children, don't do that. Why are you misleading women who are serving in the church? The ones who are singing in the choir, those who are preaching, and those who preach to, the same people you are spoiling them.
Wanangu, mbona mnafanya maneno yasiyofaa?
Why are you doing all this stuff?
Lakini hawakusikia, maana walikuwa wamepewa chuki.
But they didn't hear because they were given the hatred.
Penye kupendana hakuna kutenda hayo.
Where love is, nothing like that can happen.
Tusomee Samueli wa kwanza mlango wa 2.
Read for us 1 Samuel. 1 Samuel 2.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakimtumikia mlangoni pa hema ya kukutania. Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayoisikia si habari njema, mnawakosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu, lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakuisikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua.
Now Eli was very old and heard all that his sons did unto all Israel, and how they lay with the women that assembled at the door of the tabernacle of the congregation. And he said unto them, Why do ye such things? For I hear of your evil dealings by all these people. Nay, my sons, for it is no good report that I hear. Ye make the Lord's people to transgress. If one man sin against another, the judge shall judge him. But if a man sin against the Lord, who shall entreat for him? Notwithstanding, they hearken not unto the voice of their father, because the Lord would slay them.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That is it.
Hilo ni onyo hilo likaja kwa nyumba ya Eli.
That is a warning. It came to the house of Eli.
Akawaita wanawe, haya nayoyasikia
He called his family. What I hear,
wanangu, haya nayoyasikia mnaoyafanya katika nyumba ya Bwana, wanawake wanaotumika humo
my children, what I hear here, what you are doing in the house of the Lord, women serving in the house
kuwatenda mabaya,
and doing evil there.
ni maneno gani haya?
What am I hearing about you here?
Maana hawa wa vijana wana wa Eli walikuwa wameondolewa pendo.
Because these boys here, Eli's family were denied the love.
Maana kinasema chuo, msiwiwe na mtu chochote kile isipokuwa kupendana.
Because the Bible says, owe no man anything if not loving one another.
Ampendaye jirani yake hamtendei mabaya.
One loving his neighbor doesn't do evil unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Eli akaonya wanawe, haya maneno nayasikia si mema, msifanye hivyo wanangu.
Eli warned his family, what I'm hearing about is not good. Don't do that, my children.
Mtu akimkosa mwenzake Mungu atamhukumu, lakini ukimkosea Mungu ni nani atakutetea?
If you wrong your fellow, God will judge. But if you wrong God, who will defend you?
Dhiki ikija utamuomba nani akutetee?
When tribulation comes, to whom will you pray?
Ukimkosa mwanadamu mwenzako utamuomba Mungu atakuokoa, lakini ukimkosa huyo Mungu, na dhambi kubwa ya kupoteza mwanadamu ni kukosesha mwingine.
You wrong your fellow sister, you will pray to God, He'll save you. But if you wrong God himself, and the greatest sin is misleading someone else.
Wakakataa kusikia,
They refuse to listen to this.
wakakataa kusikia, hawakupona.
They refuse to listen to this. They didn't escape.
Ndio muwe humu, muwe watu wa kupendana.
Now be here. Be people who love one another.
Usimpe pepo nafasi kukosesha mwingine, msichana kukosesha mwingine, mvulana kukosesha mwingine.
Don't give the devil a chance misleading someone else. A girl misleading a fellow sister. A boy misleading someone else.
Haleluya.
Hallelujah.
Dada kukosesha mwingine, kuendea mume wa mwenzako na mke wa mwenzako na mwana wa mwingine unamkosesha.
A sister misleading someone else and going to someone's wife and someone's child. You're misleading them.
Haleluya. Ni kwa sababu shetani ameondoa pendo la Mungu katikati ya watu.
Hallelujah. Because the devil has taken away the love of God in you.
Lakini Paulo anasema msiwiwe na mtu chochote kile isipokuwa kupendana.
But Paul says, owe no man anything if not loving one another.
Ampendaye mwenzake hamfanyii tendo jema.
One loving his neighbor doesn't do
Kule kusema usizini, usiue, usiibe, na ikiwepo amri nyingine yoyote ile inajumlishwa katika neno moja, mpendane.
saying don't commit adultery, don't kill, don't steal, and if be there any other commandment, it's comprehended in one, love one another.
Ampendaye jirani yake amtendei mabaya.
One loving his neighbor doesn't do evil unto him.
Ndio mtaona duniani kukizuka ugonjwa huu kunazuka mwingine tena.
You will see the world when a sickness comes on and off.
Maana dunia leo watu wamejaa kuchukiana.
Because in the world people hate each other today.
Haleluya.
Hallelujah.
Imebaki kanisa sasa tupendane, lakini kama humu ndani ya kanisa tena mtazuia kuchukiana, kumpa pepo nafasi kutenda yasiyofaa, ndio mtaona mnaombeana.
Now it's only the church to love one another. But if in the church again, we'll start hating each other, giving the devil a chance, and doing evil, you'll see you pray for each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu asikii.
And God won't hear.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtaona mnatafuta kufanikiwa, mtaona hakuji.
You will seek for prosperity to come, but it won't come to your direction.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtaona hakuji kufanikiwa,
Prosperity won't come to you
maana
because
hampendani.
you don't love one another.
Shetani amenyang'anya pendo, ametia kuchukiana, na kuchukiana kunaondokesha fitina, lakini kupendana kuna kuhuzunikiana.
The devil has taken away the love from you. He has brought in hatred. And hatred starteth up strife. But love, you feel merciful for somebody.
Lakini watu wenye kuchukiana, hata ukisikia mwingine amelala chini,
But people who hate each other, when you hear one unwell, you say he's not yet sick.
unasema hajaumwa huyo. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wenye kupendana wanakuombeana,
But where people love one another, they pray for one another,
wanakusaidiana, wanakuhesabiana bora.
they help each other, they esteem each other worthy.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe macho, maana dhambi hiyo iko.
Now, be very vigilant.
Ndio mimi nawaonya kama Eli sasa.
That's why I warn you like Eli now.
Haleluya.
Hallelujah.
Nawaonya kama Eli alivyoonya wanawe.
I'm warning you like Eli warned his children.
Wanangu, haya nayoyasikia mkitendea wanawake wanaofanya kazi ndani ya hekalu, wanaofagia humo, wanaotenda kazi humo, ni maneno gani haya?
My children, what I hear, doing to women working in the temple, who are sweeping in there, those who are serving in the temple. What are you doing with them here?
Wandugu wanaotumikia humo, mnawakalia miguu uchi, ni nini hiyo?
Brethren serving there, you sit naked to them. What is that with you?
Sivyo wanangu?
That is not the case, my.
Mtu akimkosa Mungu, mtu akimkosa mwanadamu mwenzake, Bwana atamhukumu yeye.
If you wrong your fellow human being, the Lord will judge him.
Lakini mkimkosea Mungu, ni nani atawatetea?
But if you wrong God, who will advocate for you?
Haleluya.
Ni nani atawatetea?
Hallelujah. Who will advocate for you?
Ni nani atawatetea?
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 Who will advocate for you?
Ni nani atakayewatetea?
Who will advocate for you?
Haleluya.
Hallelujah.
Sivyo wanangu, sivyo.
That's not good, my children.
Na ni kwa sababu gani?
And it's because why?
Pendo la Mungu limeondoka.
The love of God has gone away.
Ni watu wametiwa na shetani kuchukiana.
These are people the devil has given them to hate each other.
Tusomee Warumi hapo tumalize.
Read for us Romans, we wind up.
Wanaopendana hawana kutendeana ubaya.
Those who love one another, they don't do evil to each other, okay? They forgive one another.
Wanakusameheana. Kila mmoja anatafuta la kujibu la kumfaa mwingine.
Everybody's talking to edify his neighbor.
Warumi huyo 13:8 mpaka 10.
Romans 13:8 to 10.
Haleluya. Nami ninawaonya kama Eli alivyoona nyumba yake.
I'm warning you like Eli warned his house.
Haya nayoyasikia ni yapi haya
What I hear, what is it?
katikati yenu ninyi wanangu, kuharibu ndugu dada
In your midst, my children, spoiling and misleading
wanaotumika katika hekalu la Mungu?
those who are serving in the temple of the Lord.
Sivyo?
That's not good.
Mtu akimkosa ndugu yake Mungu atamhukumu, lakini mtu akimkosa Bwana ni nani atakayemtetea?
If you wrong your brother, God will judge him. But if you wrong the Lord, who will defend you?
Lakini kinasema chuo hawakusikia, maana Bwana amewakusudia kuwaua.
But the Bible says they didn't hearken unto him, because the Lord had determined to destroy them or slay them.
Haleluya!
Hallelujah.
Umuombe Mungu siku ya leo, mwambie Bwana, mimi ni mtu wa chuki,
Pray to God this afternoon. Tell the Lord, I'm one of hatred.
nipe pendo la ndugu, niumbie upendo wa ndugu, niumbie upendo wa ndugu.
Give me the brotherhood love. Create in me the love of brethren. Create in me the brotherhood love.
Pendo lililo kamili halimfanyii jirani mabaya.
Perfect love doesn't do evil to the neighbor.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio tutakuwa salama, na tunapoombeana vita vyote vinavyokuja, Bwana atafanya kazi.
Hallelujah. That's when we'll be saved. And once we pray for each other, all battles coming, the Lord will work.
Mungu anafanya kazi mahali watu wanapendana, na mahali watu wanapendana utasikia zinaa pale.
God works where people love one another. And where people love one another, you won't hear adultery mentioned.
Haleluya!
Hallelujah.
Utasikia uongo pale,
You won't hear lies in there.
utasikia fitina pale.
You won't hear mockery in there.
Hata ndugu ajapo ni wa fitina, utaona wanamfuata, wanamfundisha tena hivyo hivyo, hawamchukii.
Even if a brother is told something of discord, they'll follow him and teach him. Again, all the same, they don't hate him.
Lakini ukisikia kule kule kule, humo humo ndani ya kanisa humo,
But if you hear this side, this side, in there, in the church,
sivyo wanangu, sivyo?
that's not good, my children.
Haleluya,
Hallelujah.
sivyo?
That's not good.
Mtu akimkosa mwanadamu mwenzake, Mungu atamhukumu.
If you wrong your fellow human being, God will judge him.
Lakini ukimkosa Mungu, ni nani atakutetea?
But if you wrong him, God, who will advocate for you?
Tusomee hapo tena, hapo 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 Samueli kwanza.
Read for us again.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah. Really?
Hapana, tusomee hiyo Samueli wa pili, Samueli wa kwanza hiyo 2:22, uteremke hapo chini.
No, no, no. Read for us 1 Samuel 2:22 downwards.
Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumikia mlangoni pa hema ya kukutania. Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayoisikia si habari njema. Mnawakosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu. Lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakusikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua.
Now Eli was very old and heard all that his sons did unto all Israel, and how they lay with the women that assembled at the door of the tabernacle of the congregation. And he said unto them, Why do ye such things? For I hear of your evil dealings by all these people. Nay, my sons, for it is no good report that I hear. Ye make the Lord's people to transgress. If one man sin against another, the judge shall judge him. But if a man sin against the Lord, who shall entreat for him? Notwithstanding, they hearken not unto the voice of their father, because the Lord would slay them.
Haleluya! Maana yake ukiona mtu anaonywa na anafuliza kufanya huo uovu, maana yake mwisho wa yote ni kifo.
Hallelujah. That means when you see one warned and is still doing evil, that means at the end of the day it's death.
Utaona ubaya ukija pale na dhiki ikija pale na mabaya akija kwa ndugu yule, haleluya, mtaomba mshangae Mungu yuko wapi?
You'll see when evil comes to you, and tribulation comes to you, and evil coming to this brother here. Hallelujah. You will pray and be shocked, where has God gone?
Ndio mimi nawaonya kwa jina la Yesu.
That's why I'm warning in the name of Jesus.
Haleluya. Mlio hapa, mlio Kenya nzima, ambao mnajiita watu waaminio, Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo na dunia nzima,
Hallelujah. Those who are here, the entire country, Kenya, who call yourself to be believers, Kenya, Ghana, Tanzania, Congo, and the whole world,
zinaa ni dhambi mbaya.
adultery is a very bad sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Ilimaliza nyumba ya Eli.
It destroyed Eli's house.
Baada ya baba yao kuwaonya watoto hawa hawakusikia, maana chuo kinasema Bwana alikuwa amekusudia kuwaua.
After their father warning his children, they didn't hearken unto him, because the Bible says the Lord had determined to slay them.
Ndio ukiona mtu anafuliza kwa dhambi hii, maana yake amenyang'anywa pendo, amenyang'anywa pendo.
When you see one enduring in sin, he has been denied the love. He has been denied the love.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawa wanawake wanaotumika kanisani kufagia umo, kuimba kwaya umo, wandugu wao wanaoimba kwaya ndio wakalie uchi, na wadada hao hao,
The same women who are serving in church, keeping the church clean, and singing choir, brethren in choir, you sit naked to them, and the same sisters,
makarani hao hao, wahubiri hao hao, washirika hao hao.
the clerks, the same preachers, and the members in church.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mbona mnataka kufa?
He says, why do you want to die?
Ni Mungu gani mtamuomba kesho?
Which God will you pray unto tomorrow?
Mtu akimkosa mwenzake Mungu atamhukumu.
If you wrong your fellow human being, the judge will judge him.
Lakini ukimkosa Mungu,
But if you wrong God,
ukikosesha mtu, maana umemshawishi atende dhambi, huko ni kukosesha.
if you mislead one, because you've implored him to commit sin, that is it.
Kinasema chuo utafungwa jiwe la shingoni, jiwe la shingoni kilindini.
The Bible says a stone will be rubbed on your neck, a rope on your neck to the deep there.
Atakaye kuokoa ni nani?
Who will save you then?
Kimbieni hukumu hiyo.
Flee away from that judgment.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili Mungu
For God of the founder to make a sitting in our midst.
afanye kiti katikati yetu, afanye kiti katikati yetu.
To make a sitting in our midst.
Yesu Kristo alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao.
Jesus Christ came to save humankind from their sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Kilichomwacha Yesu juu mbinguni aache enzi aje chini ya jua ni kuokoa wanadamu na dhambi zao.
What made Jesus to come from heaven to earth is to save humankind from their sins.
Naye anasema njoni, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, mama ni mpole na mnyenyekevu.
And he says, you come, put on my yoke and learn of me, because I'm polite, meek.
Haleluya. Nira yangu ni laini.
Hallelujah. My yoke is very light.
Mtu ukipenda pendo la Mungu, pendo la Mungu.
Once you love by yourself, the love of God, the love of God.
Na kinasema chuo, hakuna aliyemwona Mungu hata siku moja.
And the Bible says, there's no one who saw God any given day.
Tukipendana Mungu anakaa katikati yetu.
Once we love one another, God abides in our midst.
Ukisoma Yohana wa kwanza 4:12, Mungu ni pendo na hakuna aliyemwona Mungu hata siku moja.
When you read first epistle of John 4:12, God is love. And there's no one who saw God any given day.
Tukipendana Mungu anakaa katikati yetu, na hata dhiki ikakaa namna gani, kesho utaona imeondoka.
When we love each other, God stays in our midst. And even if the tribulation stays for long, tomorrow it is going away.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tuwe family ipendanayo, kila mmoja muombe Mungu, Bwana nijalie pendo la ndugu kamili.
Hallelujah. I ask you to be a family who love each other. Everybody to pray to God. God enable me the brotherhood love in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuwe ndugu wapendanao, na mahali pana watu wapendanao, hakuna kuwaziana mabaya, hakuna kumwambia mwingine nakupenda, hakuna kumwambia mwingine wewe ni mrembo, hakuna kukaliana uchi, hakuna kuenezana mabaya, hakuna kuchukiana.
Let's be brethren who love each other. And where people love one another, not thinking evil upon each other, no telling one I love you, no telling one you're so beautiful here, no sitting naked to someone else, no mocking of each other, no hatred around.
Na hapo hapo Mungu anaweka kiti,
And right there, God will make a sitting in you.
watamshinda shetani.
They'll overcome the devil.
Haleluya. Kama baba yetu alivyotupenda na mama yetu mwanzilishi alivyotupenda.
Hallelujah. Like our founder father loved us, and our founder mother loved us.
Hata asikie unatukana nini, anasema mpelekeni sukari huyo Rimba.
Even if he hears you insulting and doing all evil, she says, take sugar to Rimba.
Manunguniko hayo yaweza kuwa ni njaa hiyo.
All that murmuring, maybe he's hungry
Kwa upendo mwingi wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi, ndio tuko hapa leo, maana tuna mtu aliyetupenda sisi, nasi tupendane.
for the great love of the founder father and the founder mother. Today we are here because there's one who loved us. Us too, we love one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani ni muongo kwa jina la Yesu.
The devil is a liar in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena ameshindwa kwa jina la Yesu.
Again, he has been defeated in the name of Jesus.
Tasikia ndugu amefanya ubaya na dada mwenzake, dada ameteleza mabayani na ndugu.
You'll hear a brother doing evil with one slipping off to evil with a brother or sister.
Chuki hii imetoka wapi?
Where has the hatred come in from?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtaomba nani kesho mabaya yakija?
To whom will you pray to when evil comes?
Ni nani atawatetea kesho
Who will defend you tomorrow?
Ni nani atawatetea kesho ubaya ukija?
Who will defend for you tomorrow?
Shetani akileta kufilisika, mtamuomba nani?
When the devil brings bankruptcy, to whom will he pray unto?
Ndio mweza kuona humu vitu.
That's why you can see right here.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amkeni.
Get up and sober up.
Amkeni.
You sober up.
Maana tuliitwa taifa la kwenda mbinguni.
Because you are called as a nation to go to heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tu taifa la kwenda mbinguni.
A nation to heaven.
Duniani si kwetu.
We don't belong to this earth again.
Na hapa duniani hapa tumshinde shetani kwa jina la Yesu.
And on earth here, we overcome the devil in the name of Jesus.
Tukipendana.
Once we love one another.
Pendo la ndugu utamani lirudi ndani mwako.
Brotherhood love, desire in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Na itakuwa tu kwa jina la Yesu.
And it shall happen in the name of Jesus.
Na itakuwa kwa jina la Yesu.
It shall happen in the name of Jesus.
Na itakuwa kwa jina la Yesu.
It shall happen in the name of Jesus.
Na itakuwa kwa jina la Yesu.
It shall happen in the name of Jesus.
Na itakuwa kwa jina la Yesu.
And it shall happen in the name of Jesus.
Na itakuwa kwa jina la Yesu.
It shall happen in the name of Jesus.
Na itakuwa kwa jina la Yesu.
It will happen in the name of Jesus.
Maana Yesu ni Bwana.
Jesus is the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatukuitiwa uchafu.
We were never called for dirtiness.
Hatukuitiwa uchafu.
We were never called for defilement.
Tuliitiwa utakaso.
We were called for sanctification.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja atamani hivyo.
Everybody to desire that way.
Useme ndani mwako sikuitiwa uchafu.
Say in you, I was never called for defilement.
Kijana useme sikuitiwa uchafu.
As a boy, say so.
Na msichana aseme sikuitiwa uchafu.
And as a girl, say so.
Shetani umenichukua mateka leo ni basi.
The devil has captivated me. It's enough today.
Umwambie Bwana niregeshe, uniumbie pendo la ndugu.
Tell the Lord, create in me the love of God.
Pendo la ndugu.
The love of brotherhood.
Pendo la ndugu.
Brotherhood love.
Pendo wa ndugu.
Brotherhood love.
Niumbie upendo wa ndugu.
Create in me the brotherhood love.
Pendo ulio kamili. Pendo ulio kamili.
Complete love. Complete love.
Kila mmoja atamani hivyo.
Everybody desire that way.
Kila mmoja atamani hivyo.
Everybody to desire that way.
Kila mmoja atamani hivyo.
Everybody to desire that way.
Na Mungu wetu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi atatumba, tutakuwa taifa ambalo Mungu ameweka kiti na washindi zaidi ya washindi.
And our God, of our founder father and our founder mother, shall create us, will be a nation that God has made a sitting position and conquerors and more than conquerors.
Watu wakipendana na taifa likiwa linapendana, hakutakuwa kilio pale.
Once people love one another, and if a nation loves each other, no cry will happen there.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhuluma hutaisikia pale.
You won't hear injustice practices.
Taifa likipendana, hutasikia dhuluma pale.
Once a nation loves each other, you won't hear oppression, people doing,
Watu watatendeana haki, watasaidiana, kila mmoja afikie haki.
they'll be kind to each other, everybody to attain righteousness.
Na utaona Mungu anaweka kiti katika taifa hilo.
And you'll see God making a sitting position in that nation.
Na sisi ni taifa la Mungu.
And we are the nation of God here.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona umempa shetani kukutawala?
Why are you giving the devil to rule over you?
Kutopenda ndugu dada mwenzako?
Not loving your fellow sister, brethren around?
Kwa nini?
Why?
Pepo akutumie kutopenda mwingine kwa nini?
The devil to enslave you, not loving someone else. Why?
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No, no, no.
Hapana.
No, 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 no.
Hapana.
No, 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 no.
Amen.
Amen.
Ukisoma Yohana 4:12, hebu tusomee hapo.
When you read John 4, read for us.
Anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu hata siku moja.
He says, no one who saw God any given day.
Tukipendana, Mungu anakaa katikati yetu.
When we love one another, God will abide in our midst.
Yohana wa kwanza 4:12.
First epistle of John 4:12.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu.
Basi
No man hath seen God at any time. If we love one another, God dwelleth in us, and his love is perfected in us.
hakuna aliyemuona Mungu hata siku moja.
There's no one totally who saw God any given time.
Tukipendana, basi Mungu anakaa ndani yetu na pendo lake limekamilishwa kwetu.
When we love one another, that is it. God abides in our midst. And his love is perfected in us.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukipendana, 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 pendo la Mungu limekamilika.
When we love one another, when we love one another, when we love one another, loving one another, the love of God is up.
Kila mmoja adai, Bwana niumbie upendo wa ndugu kamili,
Everybody to demand. God created me perfect brotherhood love.
uniponye chuki.
Heal me from hatred.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja uwe tamani niumbiwe pendo kamili.
Everybody desire to be created that way.
Ndio maana hata kama una nguvu zimekushinda za laana, wahubiri wako humu humu humu.
That's why if you see a force of sin overcoming you, preachers are right here.
Kama una tamaa zimekushinda za laana, njoo utasaidiwa.
If you are burning in lust, the lust of a car, you come, will be heard right here.
Mungu yuko atakupa kushinda.
You'll be given to overcome all this.
Ndio tukawekewa wawili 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 wawili.
That's why we were set for two and two sitting down.
Utaombewa, hizo nguvu za laana zitaondoka kwa jina la Yesu.
You will be prayed for, the force of a curse will go away from you.
Mimi nilikuwa na tamaa za laana zinawaka pili pili pili,
I had the lust of a curse burning and bubbling in me
maana nilikosa adabu huko kwetu. Huko
because I was not moral in our village.
ni usiku, natega masikio kusikiza wazazi wamelalaje, na mji wetu ni mkubwa ule mliouona juzi ule, basi ulikuwa mkubwa zaidi.
At night, I'm attentive listening to the parents. And the homestead was so big, the one you saw when you came there. So it was more bigger than that.
Tumeenda kuwinda usiku wanyama pori.
We go hunting at night in the field.
Sasa
Now,
wenzangu wote wamebaki mijini mwao, wameingia manyumbani mwao.
all my cousins are back to their houses.
Mimi nyumba yetu ndio iko barabarani huko mwisho.
Our house was at the far end.
Sasa nikitembea naweka masikio kwa nyumba ya baba mdogo, nasikia.
No, when I'm walking around, I listen to my uncle's houses. I listen to them.
Sasa nikisikia gara gara gara, pepo anaambia sikugeuka huko.
So no, I listen that way. The devil tells me they are not turning.
Huko sikugeuka.
They are not turning here.
Nikaingiwa na mawazo machafu mengi mengi mengi.
Very evil thoughts filled my mind.
Nikawa mtu adui mkubwa kwa Mungu.
I was the greatest enemy.
Akili zikaharibika.
All my mind was corrupted.
Mawazo machafu, tamaa mbaya za laana, tamaa mbaya zinaandama mtu aliyekosa heshima tangu kwao kwa baba na mama.
Evil thoughts, evil lust, evil lust pursue one who was not moral to the parents.
Umwana umsichana, lakini uangalie baba au uangalie mama, hata umuone ni mrembo, basi utanaswa na nguvu za tamaa.
You are a child as a girl, but to look at your father or look at your mother, that you see her beautiful, that is it. You will be trapped by the lust.
Huko una mke wa kutamani, hata ni mamako au hata ni babako.
You didn't see another woman but your mother now, or even your father here.
Utaona kokote uendako, utanaswa na nguvu za laana za tamaa mbaya.
Wherever you go, you will be trapped by this force of a lust.
Utaka unataka hutaki, kila umonayo nasikia unawaka tamaa.
Whether you like or not, anyone you see, you're burning to him.
Uziwezi mwenyewe tamaa kama hizo mpaka uje kwa Yesu.
You can't beat down the lust. It's until you come to Jesus and say the truth to the men of God.
Useme kweli kwa watu wa Mungu, mimi ni mtumwa wa shetani.
I'm a slave of the devil.
Utaombewa, utapona, utakuwa ndugu mpendwa.
You shall be prayed for and you shall be healed. You shall be a beloved brother.
Maana Yesu alikuja kutuweka huru na nguvu za shetani.
Because Jesus came to deliver us from the forces of the devil.
Mimi nikaenda kwa wahubiri, nikaombewa, nikatengeneza maisha yangu ya kutega masikio,
I went to the preachers. I was prayed for. I amended my own life. I'm paying attention and listening.
na nyumba ni za udongo, ni za manyasi.
And it was a muddy grass-roofed houses.
Nikaona nimekosa heshima kwa mama zangu wadogo.
I was not disciplined to my parents, to my aunts and uncles.
Hata mchana nikiwaangalia, na waangalia kwa macho.
Daytime, when I look at them, I look at them with a third eye.
Haleluya!
Hallelujah.
Na mawazo machafu.
And evil thoughts.
Lakini kilichoniokoa mimi humu, sikuwa mnyamazifu, nilikuwa mtu karibu na wahubiri.
But what saved me right here? I was not introvert. I was close to preachers a lot.
Mimi nawaza hivi na mimi nawaza hivi, kutaka sitaki, lakini natenda siwezi.
I'm thinking this way, and I think of this. I don't want myself, but I'm doing by force.
Wahubiri wakanipenda.
Preachers really loved me.
Shetani huwezi kumshinda ukiwa peke yako.
You can't overcome the devil just alone.
Ukitaka kumshinda shetani, uwe karibu na watu wa Mungu.
If you want to overcome the devil, have the second party, the man of God.
Kile kishetani amekitia ndani yako ni mawazo machafu, useme ile kweli.
What the devil has put in you, evil thoughts maybe, you say the truth.
Utaongozwa, utafundishwa.
You shall be guided and taught.
Shetani hataki mtu wa kusema kweli kweli, kusema kweli.
The devil doesn't want one who says the truth.
Kwa kukiri manyonge, manyonge, manyonge.
Confessing your weaknesses.
Si umwambie jirani yako tu uko njiani.
Not telling your neighbor on the way.
Tafuta mhubiri.
Seek for a preacher.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi kwa kuwa karibu na wahubiri ndio nikaokolewa.
I being close to preachers, then I was saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikaokolewa.
I was saved.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Indeed.
Je, ni wewe umejaa chuki?
Are you one full of hatred?
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Tuwe taifa linalopendana.
Let's be a nation that loves one another.
Anasema msiwiwe na mtu chochote kile.
He says, owe no man anything.
Msiwiwe na mtu chochote kile isipokuwa kupendana.
Owe no man anything. If not loving one another.
Kule kusema usizini, usiibe, usishuhudie uongo, na ikiwepo amri nyingine yoyote, yote inajumlishwa kwa neno moja, penda jirani yako.
Saying, don't commit adultery, don't steal, don't bear false witness. And if be any other, all comprehended in one, love thy neighbor,
Na umpendaye jirani yake hamtendee neno baya.
and one loving his neighbor doesn't do evil unto him.
Na penye upendo kama huo,
And where such love is,
kanisa likiwa na kila mmoja na pendo la undugu lililo kamili, Mungu anafanya kiti mahali pale.
a church where everybody has the brotherhood love, complete and perfect love, God will abide in the midst.
Na Mungu akifanya kiti mahali pale, utaona wanashinda vita, maana wanakuombeana, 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 na Mungu wao anawasikia.
And once God abides with you, you will see them overcoming the battles because they pray for another, they pray for another, they pray for one another, and God of the founder will hear them.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuna wimbo kidogo.
You have a chorus with you?
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
Ndani mwa Yesu, Nguvu, nguvu ya ajabu.
Oh, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
Nguvu, nguvu ya ajabu. Oh, mwa Yesu.
Eh, nguvu ya ajabu.
Nguvu, nguvu ya ajabu.
Oh, imo nguvu,
Nguvu, nguvu ya ajabu. Mwa Yesu. Nguvu, nguvu ya ajabu.
oh, wataka
Kuacha dhambi zako, damu ya Yesu inayo nguvu.
oh, wataka kushinda yule mwovu,
Wataka kushinda yule mwovu, imo nguvu ya ajabu.
oh, wataka kuacha dhambi, damu ya Yesu inayo,
Kuacha dhambi zako, damu ya Yesu inayo nguvu. Wataka kushinda yule mwovu, imo nguvu ya ajabu.
oh, tegemea damu ya Yesu.
Tegemea damu ya Yesu kuondoa makosa.
Eh, oh,
Tegemea damu ya Yesu, yeye ndiye kiongozi.
oh, tegemea,
Tegemea damu ya Yesu kuondoa makosa.
oh,
Tegemea damu ya Yesu, yeye ndiye kiongozi.
Baba tegemea,
Tegemea damu ya Yesu kuondoa makosa.
oh,
Tegemea damu ya Yesu, yeye ndiye kiongozi.
oh, tegemea,
Tegemea damu ya Yesu kuondoa makosa.
eh,
Tegemea damu ya Yesu, yeye ndiye kiongozi.
imba imo nguvu, nguvu ya damu,
Nguvu, nguvu ya ajabu, damuni mwa Yesu.
Nguvu damuni mwa Yesu.
imo nguvu,
Nguvu, nguvu ya ajabu.
Msalabani mwa Yesu.
oh, imo nguvu, nguvu ya damu mwa Yesu,
Nguvu, nguvu ya ajabu. Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
salama, oh, imo nguvu, nguvu, nguvu ya
Msalabani mwa Yesu. Nguvu, nguvu ya ajabu.
mwa Yesu,
Nguvu, nguvu ya ajabu.
oh, wataka kuacha dhambi zako, damu ya Yesu inayo nguvu, wataka kushinda
Kushinda yule
Baba, wataka
kuacha dhambi zako.
damu ya Yesu inayo nguvu, wataka kushinda yule mwovu.
Waomba tufunge macho.
I ask you to close your eye.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi katika jina la Yesu Mwokozi wetu, hukutuitia uchafu Bwana, bali tuwe katika utakaso. Angalia, shetani amepata nafasi kutafuta kuangamiza taifa lako Bwana, kwa kuwapa kutopendana, kwa kuwapa kutopendana, kwa kuwapa kutopendana, wakubwa kwa wadogo, ndani ya hekalu wakitendeana yasiyofaa. Bwana, komboa taifa lako Bwana, ukamjalie kila mmoja pendo la ndugu lililo kamili, kila kuchukiana Bwana ukaponye. Ni taifa lako Bwana. Wewe ulisema utajitakasia watu wawe miliki yako kwa kuwapa pendo kamili Bwana. Semee kila anayekujia kila mahali alitenda yasiyo ya pendo kwa jirani yake, wakubwa kwa wadogo, wazee kwa vijana. Samehe Bwana kila anayekujia, ukatuumbie kila mmoja Bwana pendo la ndugu lililo kamili. Maana ulisema Bwana, hakuna aliyemwona Mungu hata siku moja. Tukipendana wewe unakaa katikati yetu. Ponya kila kuchukiana kuliko ndani ya taifa lako, walio hapa, walio Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo na dunia nzima Baba. Taifa, dunia, tukipendana hakuna atakayetendea mwenzake mabaya. Chuki ndiyo inaondokesha fitina. Bwana ulisema tusiwe na mtu chochote kile, bali kupendana, na hatuwezi wenyewe. Pendo latoka kwako Bwana Yesu Kristo, uliyeacha enzi ukaja chini ya jua kutuokoa tungali wenye dhambi. Umba pendo la Mungu ndani ya vijana, kwa wasichana, kwa wazee, kwa wamama, ukaponye Bwana Kuchukiana ambao shetani amekuingiza, kila mmoja awe na deni kwa mwenzake, ni kumpenda. Hatuwezi wenyewe kujifanya hivyo, hatuwezi wenyewe kujiumba hivyo, lakini uwezo watoka kwako Bwana. Naomba ukashushe uwezo wa pendo ndani ya kila mmoja, uwezo wa kupendana. Pendo lako Mungu likaumbike ndani ya kila mmoja, pendo la ndugu liumbike ndani ya kila mmoja. Asante Bwana kutenda. Hebu ndugu mpendwa, uliye hapa, uliye nje,
Beloved, for you is here or outside there,
hata waona waenda mabayani, maana umekosa pendo.
you pray going because you are going to evil.
Yule unamwendea huwa humpendi.
Normally the one you go to, you normally love.
Inaitwa ni dhambi ya kukosesha.
It's called the sin of misleading.
Na ukimkosea mwanadamu mwenzako, Mungu anasema Mungu atamhukumu mwanadamu.
And once you wrong your fellow human being, God says, God will judge a human being.
Lakini je, ukimkosea Mungu, ni nani atakutetea?
But now if you wrong God, who will advocate for you?
Nani atakutetea?
Who will advocate for you?
Kila mmoja amuombe Bwana Yesu, mwambie Bwana, niumbie pendo la ndugu kamili, niumbie pendo la ndugu kamili Baba, niumbie pendo kamili tangu nyumbani mwangu na mke wangu na mume wangu, tangu kwa wazazi wangu, tangu kwa wanangu, hata kwa kanisa lako, wakubwa kwa wadogo.
Everybody to pray to the Lord Jesus. Tell the Lord, create in me the perfect brotherhood love. Create in me perfect brotherhood love. Create for me perfect love. From my home, with my wife, with my husband, from my parents, and even my children, even in your church, young to old.
Na naamini Bwana Mungu atashusha uwezo wa pendo ndani ya kila mmoja.
And I believe Lord God shall bring down the power of life in everybody.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let us pray to our God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Angalia, shetani amenasa watu wako, watendayo ni ishara ya kuchukiana, kutendeana yasiyofaa, kuhusudiana, kutohesabiana bora, kutendeana yasiyofaa, zinaa, anasa, kukoseshana. Semee Bwana taifa lako, ukashushe uwezo wa pendo ndani ya kila mmoja, mkubwa kwa mdogo. Bwana, ukatupe kupendana kama wewe Bwana Yesu ulivyotupenda, ukaacha enzi ukaja chini ya jua kuokoa mwanadamu kutoka dhambini. So wapendo ndani ya kila mmoja Bwana. Ubaya unakaa katikati ya watu wasiopendana, na sivyo tulivyoanza Bwana. Shusha uwezo wa pendo ndani ya kila mmoja Baba. Pendo la ndugu likaumbike ndani ya mkubwa kwa mdogo, kati ya mhubiri na mshirika, katika mshirika na mshirika na jirani yake Bwana. Shetani ametia kuchukiana, ndio maana kuna kutendeana yasiyofaa Bwana. Kaponye Bwana taifa lako, huku tuitia kupotea Bwana. Asante Baba, nakushukuru. Ponya Bwana watu wako, kila kuchukiana ambako shetani amekuingiza ndani yao, ukashushe uwezo wa kupendana. Pendo la Mungu likae ndani ya kila mmoja. Ulisema tukipendana hivyo tumetimiza sheria yote. Hatuwezi wenyewe Baba. Mke apende mumewe na mume apende mkewe, kijana apende jirani yake na msichana apende jirani yake. Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu. Bwana, shusha pendo la Mungu ndani ya kila mmoja, ukaponye kule kuchukiana ndani ya katikati ya watu wa Mungu, ukatuumbie kila mmoja pendo la ndugu, kila mmoja awe mdeni kwa mwenzake kumpenda, kila mmoja awe mdeni kwa mwenzake kumpenda, kila mmoja awe mdeni kwa mwenzake kumpenda, kila mmoja awe mdeni kwa mwenzake kumpenda. Shusha nguvu hizo, shusha uwezo huo ndani ya kila mmoja, shusha uwezo huo ndani ya kila mmoja, shusha uwezo huo. Mungu wao mwanzilishi, shusha uwezo huo ndani ya kila mmoja, aumbike kupenda jirani yake. Maana tukipendana hakuna kutendeana mabaya Bwana. Na kwenye kupendana Bwana unaweka kiti hapo na kutuokoa na kila ubaya. Asante Mungu wao mwanzilishi kutufanya kuwa wana wako kwa kushusha uwezo wa kupendana, kila mmoja kuwa na deni kwa mwenzake kumpenda.
Nashukuru kutenda Bwana. Nashukuru kutimiza Mungu wetu. Asante. Tunakushukuru Mungu wetu. Haleluya.
Hallelujah.
Leo nimekuwa Eli. Eli.
Today I am Eli.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Na ninaamini tumepona.
And I believe all of us have been healed.
Naamini tumepona.
I believe we've been healed.
Naamini tumepona.
I believe we are healed.
Naamini tumepona.
I believe we are healed.
Hizo nguvu Yesu amezivunja kwa jina la Yesu.
The forces Jesus has broken in the name of He has broken in the name of Jesus.
Amezivunja kwa jina la Yesu. Azivunja kwa jina la Yesu.
He has broken in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema chuo, yeye aliyewaita ninyi ni mtakatifu.
The Bible says, him who called is holy.
Na anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
And he says, be holy as I am holy too.
Mahali penye kupendana.
Where love reigns.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ninaamini hizo nguvu za kuchukiana, za kutendana yasiyofaa
And I believe the forces of hatred and committing evil
zimevunjwa kwa damu ya Yesu.
have been broken in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Mimi naamini tukiomba Yesu amesikia.
I believe when you pray, Jesus has heard.
Kama wewe uamini, mimi naamini.
If you don't believe, I do believe.
Maana alisema mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya, Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Because he said, when you ask anything in my name, I shall do that. The Father to be glorified in the Son.
Huwa mimi na hakika na hilo.
I'm normally certain with that.
Na naamini amefanya.
And I believe he has done something.
Na ameponya.
He has done already.
Na atafanya.
He has done it.
Funge macho.
We close our eyes.
Dada mmoja tufungie ibada kwa maombi.
Maana wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka, Jehova. Umetuona mchana wa leo, hatupendani. Turejeshe upendo ulio mapenzi yako, turejeshe upendo wa mapenzi yako Baba. Roho wako ameshuka akanena sawa sawa na mapenzi yako, maana umetuona hatuna upendo, umeturejesha upendo siku ya leo. Asante Bwana Yesu, asante kwa wema wako na huruma zako, kuajalia mtumishi wako kunena sawa na mapenzi yako, si kwa uwezo wa mwanadamu, bali ni nguvu zako na mamlaka yako. Umetuma Roho wako Mtakatifu amenena sawa sawa na mapenzi yako. Asante kuturegeshea upendo, asante kuturegeshea upendo. Umetuondolea chuki, tumepata upendo mchana huu wa leo. Jalia watumishi wako Baba, jalia nyumba ya mama mwanzilishi, tia amani, tia uzima, upendo sawa sawa na mapenzi yako. Jalia mtumishi wako Rimba, umpe amani na familia yake Baba, azidi kunena sawa sawa na mapenzi yako, ili jina lako litukuzwe na liinuliwe sawa sawa na mapenzi yako. Asante kutenda na kutimiza mchana huu wa leo. Umeona vyema tupate upendo, umeona vyema tutoke katika chuki, ndipo maana umenena kwa usahihi ili tuweze kupata uzima wa milele. Asante kutenda na kutimiza, ni katika jina la Bwana Yesu Kristo ulio Bwana na Mwokozi wetu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana.
Amen. Asante Mungu wetu. Amen. Karibu mama, karibu, karibu.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.